If we want to go to heaven, we need a total transformation.
Kama tunataka kwenda mbinguni, tunahitaji badiliko la jumla.
We need it as individuals, and we need it as a church.
Tunalihitaji kama mtu binafsi na tunalihitaji kama kanisa.
And the time has come to speak about these things, because we are told that the straight testimony will cause the shaking.
Na wakati umewadia wa kuyaongea mambo haya, kwa sababu tunaambiwa kwamba shuhuda zenye nguvu zitasababisha pepeto.
We will have to have a total transformation.
Tutapaswa kuwa na badiliko la jumla.
In this series,
Katika mfululizo huu wa masomo uitwao Badiliko la Jumla, tutakuwa tukiongelea kuhusu kanisa.
Total Transformation, we will be talking about the church. We'll be talking about the remnant church,
Tutakuwa tukiongelea kuhusu kanisa la Masalio.
and the idea is not to run down the remnant church, but to
Na lengo sio kulishusha kanisa la Masalio, bali kuliinua na kuliweka katika muktadha wa unabii.
show it in its prophetic context. That doesn't mean that we do not call sin by its right name.
Na hiyo haimaanishi kuwa hatuna jina zuri hili.
And if we look at the prophetic context and the typological context of the church,
Kama tukiangalia katika muktadha wa unabii na muktadha wa kiwakilishi cha kanisa, basi tutaona uhusiano wa kuvutia kati ya Israeli ya kale na Israeli ya sasa.
then we will see some beautiful parallels between ancient Israel and modern Israel. And some of the parallels are not so beautiful, so those also in the
Hata hivyo, baadhi ya uhusiano sio mzuri sana, kwa hiyo haya yote pia tutayaweka wazi.
But one thing that God has always willed for his church is unity of act and cooperation between its members.
Lakini jambo moja ambalo Mungu amekuwa akilihitaji kwa kanisa lake ni umoja wa vitendo na ushirikiano miongoni mwa washiriki.
And so in this introductory lecture, I want to draw lessons from the book of nature to see if we can find any aspects of the character of God which he might want to embody in his spiritual body, the church.
Kwa hiyo katika utangulizi wa mfululizo huu, nataka kuchukua masomo kutoka katika kitabu cha asili, kuona kama tunaweza kupata vielelezo vyovyote vya tabia ya Mungu ambavyo anaweza kuvihitaji kwa ajili ya mwili wake wa kiroho, yaani kanisa.
So I've titled this lecture, Codependence, the Unselfish.
Kwa hiyo nimelipa kichwa kisemacho Kutegemeana, Sayari isiyo na ubinafsi.
Of course, if we look at the planet today, it doesn't look as though it is an unselfish planet.
Kwa kweli tunapoitazama sayari leo haionekani kama ni sayari isiyo na ubinafsi.
But if we put on glasses, which will make us look at the things and ignore the thorns, which are a consequence of sin, we can see aspects of God's work in nature, which will aid
Lakini kama tukivaa miwani ambayo itatufanya tutazame maua tu na kupuzia miiba ambayo ni matokeo ya dhambi, tunaweza kuona vielelezo vya kazi ya Mungu katika asili ambavyo vitakuwa rahisi sana kuvihamishia katika watu wake.
transcribe to his people. Our lead text in the series Total Transformation comes from Romans chapter 12, verse 2.
Fungu letu kiongozi katika mfululizo huu linatoka katika kitabu cha Warumi 12 aya ya 2.
And we will be seeing this text many times in the series.
Na tutakuwa tukiliona fungu hili mara kwa mara katika masomo haya.
And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is the good and acceptable and perfect will of God.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
In other words, discernment, we need renewing of the mind.
Kwa maneno mengine, ili kujua mapenzi ya Mungu tunahitaji nia iliyofanywa upya.
The renewing of the mind brings about transformation in action and character.
Na nia iliyofanywa upya italeta badiliko katika matendo na katika tabia.
And it is a transformed character God requires from his church, both individually and collectively.
Na ni badiliko la tabia ambalo Mungu analihitaji kwa kanisa lake kama mtu mmoja mmoja na kama jumuiya ya pamoja.
Job 12 verse 7 tells us, but ask now the beast,
Ayubu 12 aya ya 7 anasema, lakini sasa waulize hao wanyama, nao watakufundisha, na nyuni wa angani, nao watakuambia.
and the fowls of the air, and they shall teach thee. Or speak to the earth, and it shall teach, and the fishes of the sea shall declare unto thee.
Au nena na nchi, nayo itakufundisha, nao samaki wa baharini watakuangazia.
So Obviously, God is saying, if you want to understand something about the character of God, and therefore the character which should be reflected in His church, go and look at the lesson book of nature.
Kwa hiyo kwa ujumla Mungu anasema kama unataka kuelewa kitu kuhusu tabia ya Mungu ambayo ndiyo tabia inayopaswa kuakisiwa na kanisa lake, nenda ukachukue masomo katika kitabu cha asili.
Go and study nature.
Nenda kaangalie mwingiliano wao ili uone
Go and look at its interactions and see what God is all about.
jinsi Mungu alivyo.
Look at the fish, look at the birds, look at the earth, look at the fish.
Watazame wanyama, watazame ndege, itazame nchi, watazame samaki, itazame na bahari.
See, we want growth in grace.
Tunahitaji kukua katika neema.
Tell your children about the miracle working power of God as they study the great lesson book of nature.
Waambie watoto wako kuhusu miujiza ya uwezo wa Mungu. Wanaposoma masomo makubwa katika kitabu cha asili, Mungu atazivutia fikra zao.
God will impress their minds. The farmer plows his land and sows his seed, but he cannot make the seed grow.
Mkulima anailima ardhi na kupanda mbegu, lakini hawezi kuzifanya mbegu ziote.
He must depend on God to do that which no human power can do.
Lazima amtegemee Mungu afanye kile ambacho hakuna mwanadamu awezaye kukifanya.
The Lord puts his vital power in the seed, causing it to spring forth into life under its care.
Bwana anaweka uwezo wake mkubwa ndani ya mbegu na kusababisha mbegu kupata uhai.
The germ of life breaks through the hard crust encasing it and springs up to bear fruit.
Mbegu hii yenye uhai huipasua ardhi ngumu na kupanda ili kutoa matunda.
First appears the blade, then the ear, then the full corn in the ear.
Kwanza hutoa jani, kisha kichwa, kisha nafaka kamili.
That is the progression of Christian growth as well.
Hayo ndiyo maendeleo ya ukuaji wa Mkristo pia.
You cannot expect a new Christian to be a full-grown plant with all the necessary fruit.
Huwezi kutarajia Mkristo mpya kuwa mmea kamili wenye matunda. Kwa hiyo inaanza na majani kwanza, na kisha kichwa, halafu nafaka kamili.
It starts with the blade, then with the ear, then with the full corn in the ear. As the children are told of the work that God does for the seed, they learn the secret of growth.
Kadri watoto wanavyoambiwa kuhusu kazi ya Mungu juu ya mbegu, wanaendelea kujifunza siri za ukuaji katika neema.
We have to rise above our surroundings.
Lazima tupande juu zaidi ya mazingira yetu.
The world is not perfect.
Dunia siyo kamilifu hata kidogo, lakini ndani ya huu upungufu Mungu anatuita tuwe wakamilifu.
Within this imperfection, God is calling us a perfection. In America, we have the freshwater lily.
Huko Marekani kuna maua yanayoota majini.
These beautiful lilies come up pure and spotless, perfect, without a single mar.
Maua haya mazuri yanaota yakiwa safi kamili, bila mawaa, bila uchafu wowote.
They come up through a mass of debris.
Yanaota katika uchafu mwingi sana.
I said to my son, I want you to make an effort to get me the stem of that lily as near the root as possible.
Nilimwambia mwanangu, nataka ufanye juhudi mpaka uniletee shina la ua hilo lililo karibu na mizizi kadri iwezekanavyo.
I want you to understand something about it.
Nataka uelewe kitu fulani kuhusu hili.
He drew up a handful of lilies, and I looked at them.
Aling'oa maua hayo, nami nikayatazama yote yalikuwa na mirija ya wazi na mashina yalikuwa yakikusanya chakula kutoka katika udongo safi.
They were all full of open channels, and the stems were gathering food from the pure sand beneath. And these were being developed into the pure and spotless lily.
Na hiki ndicho kilichofanya maua yaonekane kuwa safi.
It refused all the debris.
Yalikataa uchafu wote.
It refused every unsightly thing, but there it was, developed in its purity.
Yalikataa vyote ambavyo havikuwa safi, na ndipo yalipoonekana kuwa safi.
And this is how God wants us to grow.
Hivi ndivyo Mungu anavyotutaka tuwe.
This is not a perfect world, it's a sin-ravaged world.
Dunia hii sio kamilifu, ni dunia yenye dhambi sana.
But He wants us to take that which is good and pure and holy and to grow up to the full stature of men and women in God.
Lakini anatutaka tuchukue yale yaliyo safi pekee na matakatifu. Tuchukue mpaka tukue, tufikie kimo ambacho ni kikamilifu sana, wanawake na wanaume katika Mungu wetu.
So God created this earth for man, and man was the crowning creation of this mini cosmos of the universe.
Kwa hiyo Mungu aliumba dunia hii kwa ajili ya mwanadamu, na mwanadamu alifanywa kuwa mtawala wa dunia hii.
Here we were, and God created this world perfect, without the mar of sin, and here we put man.
Kwa hiyo sasa Mungu aliumba dunia hii kwa ukamilifu bila alama yoyote ya dhambi. Kisha akamweka mwanadamu.
Man was created to refute the claims of the enemies of God, and this creation
Mwanadamu aliumbwa kukanusha madai ya maadui wa Mungu, na huu uumbaji sio wa dharura.
an afterthought.
Sisi sio wa bahati mbaya tu.
This is a very special creation, this planet.
Huu uumbaji ni maalum sana katika sayari hii.
In Psalms 8 we read, O Lord, our Lord, how excellent is thy name in all the earth.
Katika Zaburi 8 aya ya kwanza tunasoma, wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Thou hast set thy glory above the heavens, out of the mouth of babes and sucklings thou ordained strength
Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni, na vinywani mwa watoto wachanga wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu.
to us,
Kwa sababu yao wanaoshindana nawe, wakomeshe adui na kujilipiza kisasi.
because of thine enemies, that thou mightst still the enemy with vengeance. So man, the creation of man, not an afterthought, but a solution.
Kwa hiyo uumbaji wa mwanadamu wala sio mipango ya dharura, bali ni suluhisho la tatizo.
When I consider the heavens, the work of thy fingers, the moon and the stars which thou hast ordained, what is man that thou art mindful of him?
Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
And the son of man that thou visitest him?
Na huwa tunafikiria pia kwamba mwanadamu ni kiumbe asiye na thamani yoyote katika sayari hii.
We tend to think that man is an insignificant little worm somewhere on an insignificant planet. What is man that you are mindful of him?
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
We should read it differently.
Lakini tunapaswa kuisoma hii kitofauti.
We should read, what is man that you, the God of
Tunapaswa kuisoma hivi: mwanadamu ni kitu gani hata wewe Mungu wa mbinguni pia unamkumbuka?
are so mindful of him? And let's see whether that would be the right context, for it says that thou hast made him a little lower than the angels.
Hebu tuone kama huo unaweza kuwa ni muktadha sahihi wa fungu hili.
Umefanya mdogo kuliko Mungu.
And the word there, Elohim, translated God in the old Protestant Bible, the Geneva Bible, they had it that way.
Na neno hilo lililotumika ni Elohim, kumaanisha Mungu. Katika Biblia za zamani za Kiprotestanti, Biblia ya Geneva nayo pia ililiweka neno hilo, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu na kumvika taji ya utukufu na heshima.
Thou hast made him a little lower than God and crowned him with glory.
Kwa hiyo huyu lazima ni mtu maalum sana, si mtu tu wa kawaida.
Well, you don't crown a god with glory and worship, so this must be something special. Of course, it's also messianic, but it also refers to creation.
Kweli inamhusu Masihi pia, lakini inahusu uumbaji pia.
And then thou madest him to have dominion over the works of thy hand, and hast put all things under his feet.
Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
So creation had to have dominion, a mini cosmos, mini heaven, as it were, where God ruled.
Kwa hiyo mwanadamu huyu alipaswa kuwa na utawala katika dunia hii ambayo ni sehemu ya ulimwengu wote, kama Mungu alivyofanya.
Here it was all sheep, oxen, beasts, fowls, fish, everything that passes through the sea.
Kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini na kila kipitacho njia za baharini.
O Lord, our Lord, how excellent is thy name in all the earth.
Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyotukufu jina lako duniani mote.
So this little word there, Elohim, means angels, but it also means God.
Kwa hiyo hili neno Elohim humaanisha malaika, lakini pia linawakilisha Mungu.
Fascinating.
Inavutia sana.
Now in Hebrews, we find a similar text, and there it is angels.
Sasa kwenye Kiebrania tunaipata aya hii pia, na wameandika malaika.
But notice what the text really says.
Lakini zingatia aya hii ambayo inasema, umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi na mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Thou madest him a little lower than angels. Thou crownest him with glory and honor, and didst set him over the works of thy hands. Thou hast put all things in subjection under his feet. For that he put all in subjection under him, he left nothing that is not put under him, a reference to Christ, but also to the creation of.
Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini ya nyayo zake hakubakiza kitu ambacho hakumkabidhi. Na hapa narejea Kristo, lakini pia katika uumbaji wa mwanadamu.
But now we see not yet all things under him.
Lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake.
But we see Jesus, a little lower than the angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, that he by the grace of God should taste death for every man.
Lakini tunamuona Yesu aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika kwa kuteswa mpaka kufa, amevikwa utukufu na heshima ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
And the there, brakos, actually means made him for a little while lower than the angels.
Na neno la Kigiriki tisibrakos humaanisha kufanywa mdogo punde kuliko malaika.
So man has the potential to grow, not to supersede the angels, to be greater than angels, but to have an understanding of the mindset of God in the sense that they actually control a mini cosmos like God controls the universe.
Kwa hiyo mwanadamu anapaswa kukua, sio kuwapita malaika ili kuwa mkubwa kuliko malaika, bali kuwa na ufahamu juu ya mtazamo wa Mungu ili aone alivyo na mamlaka juu ya utawala kwa dunia hii, sehemu ya ulimwengu mzima.
And in that sense, understands the mindset of God when it comes to rules, regulations, of governing this universe.
Na katika fikra hizo aelewe mawazo ya Mungu katika masuala ya kutawala, maelekezo katika kuongoza ulimwengu, kama ambavyo tunaweka mipaka na kanuni za kutawala kwa watoto wetu katika familia zetu ili kuepusha machafuko.
As we have to set boundaries and rules for our children in order to avoid chaos, so God does the same.
Mungu pia hufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo neno hili tis na brakos humaanisha mdogo punde kulingana na wakati maalum.
So this little word tis there and brakos means for a little while, space of time. Now when we prepare a baby's room, as it is born, we prepare for the baby.
Sasa tunapoandaa chumba cha mtoto mchanga ambaye anazaliwa, huwa tunaandaa kwa ajili yake.
So God meticulously prepared the environment that would nurture and sustain us.
Ndivyo pia Mungu alivyoandaa mazingira ambayo yatatutunza na kutuendeleza.
He didn't just put us here and say, evolve.
Hakutuweka tu hapo na kusema sasa ibukeni.
Every aspect, every detail was considered and all are vital for harmonious codependent coexistence.
Kila kipengele, kila hatua ilichukuliwa kuwa ya muhimu zaidi kwa ajili ya mwafaka wa kutegemeana. Mwafaka mkamilifu ajabu.
Total harmony. If there is total harmony in heaven, then God created it here.
Kama kuna maelewano mbinguni, Mungu aliyaumba hayo pia hapa.
Each link in the chain of creation is vital to life on the planet and needs to be nurtured meticulously in order to preserve the planet.
Kila kipengele katika mnyororo wa uumbaji kina umuhimu mkubwa kwa maisha juu ya sayari hii na kinapaswa kuendelezwa ili kuihifadhi sayari yetu.
And man was then placed as the overseer of this microcosmos, and it was in his power to sustain it or destroy it.
Na mwanadamu aliwekwa kuwa mwangalizi wa hii dunia na iliwekwa chini ya uwezo wake ili aweze kuiendeleza akiamua au kuiharibu akitaka.
Fascinating story.
Kisa cha kuvutia sana.
We read in Genesis 1:28, and God blessed, and God said unto them, be fruitful and multiply, replenish the earth, subdue it, have dominion over the fish of the sea, the fowl of the air, and over every living thing that moves upon the earth.
Tunasoma katika Mwanzo 1 aya 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
And I've always said, none of the angels did God give dominion.
Na hayo hakuyasema kwa malaika yeyote ya kuwa Mungu amewapa utawala, wala hakuambia malaika wazae na kuongezeka, wala hakusema kwa malaika ya kwamba waitiishe nchi.
To none of the angels did God say, be fruitful and multiply. To none of the angels did he say, subdue. So here's cause for considerable jealousy of God from Satan and his host.
Kwa hiyo hapa kuna sababu ya wivu wa shetani na jeshi lake.
When God created this world, on day one, he created the light.
Mungu alipoiumba dunia hii, siku ya kwanza aliumba nini? Aliumba nuru.
Day two, firmament, and he separated the firmament above and the firmament below.
Siku ya pili aliumba anga na kutenganisha maji ya juu na ya chini.
And day three, he created the earth with the plants.
Siku ya tatu aliumba nchi kavu, akaumba pia na mimea.
So he created physical spaces.
Kwa hiyo aliumba nafasi kwanza,
And then on day 4 and 5 and 6, he filled these physical places.
na kisha siku ya 4 na ya 5 na ya 6 nafasi aliyoiumba aliijaza mazingira.
He put the sun and the moon and the stars in their order.
Aliweka jua na mwezi na nyota kwa mpangilio wao.
He put the marine and the flying creatures into the firmament above and the firmament below, the waters above and the waters below.
Kisha akaweka viumbe wa majini na wangani katika mazingira yao ya juu, maji ya chini na maji ya juu.
And then he put the animals and man onto the earth with all the plants which were there for food.
Kisha akawaweka wanyama na mwanadamu juu ya dunia yenye mimea tayari kwa ajili ya chakula chao.
And then there was the special seventh day where we came face to face with God to worship and serve the God who nurtures and sustains us.
Na kisha kulikuwa na siku maalumu ya saba ambapo tunakutana uso kwa uso na Mungu, kumwabudu na kumtumikia Mungu anayetutunza na kutuendeleza.
It was a week
Kwa hiyo lilikuwa juma la kuumba nafasi, kisha kuijaza nafasi hiyo aliyoiumba kwa vitu, kisha kumhusisha Mungu katika ukamilifu wa uumbaji huu.
creating spaces, filling the spaces, and then incorporating God into the fullness of this creation. Every single day being special.
Kila siku ilikuwa ya kipekee.
And when God created Eden, it must have been amazing.
Na Mungu alipoiumba Eden, ni lazima ilikuwa ya kuvutia sana.
Eden must have been stunning.
Lazima ilikuwa ya kustaajabisha.
The diversity of animal and plant life reflected in the paleontology testify to a biome so rich that we cannot even imagine today.
Aina mbalimbali za wanyama na maisha ya mimea vinavyoakisiwa katika masomo ya mabaki ya viumbe hai hushuhudia utajiri mwingi sana wa viumbe kiasi ambacho hatuwezi kufikiria leo.
We have a fraction of the animals that existed in the past.
Kuna wanyama wengi waliowahi kuwepo hapo awali.
So this planet must have been teeming with life.
Kwa hiyo sayari hii lazima ilijazwa na maisha ya kupendeza.
And ever since Eden, there has been a decline and a deterioration.
Tangu Edeni kumekuwepo na kupungua na kufifia kwa maisha.
At the flood, there came a mega divide with a continuous deterioration up until now.
Wakati wa gharika kulitokea mgawanyiko mkubwa sana wa uhai wa viumbe mpaka leo.
So when we look at our sin-marred planet today, we have to put on special glasses to filter out the consequence of sin,
Kwa hiyo tunapoitazama sayari yetu ya dhambi leo, tunapaswa kuvaa miwani maalum ili kuchuja matokeo ya dhambi na kuona mpango wa Mungu ambao bado upo mpaka leo kwa wale wanaohitaji kuuangalia.
see the divine plan still present to this day to those who want to look for it. The Bible says that this world was destroyed by a flood.
Na tunapoenda katika rekodi za paleontolojia na jiolojia, tunakutana na tabaka linaloitwa tabaka la chokaa la juu kwenye mpangilio.
And if we go into the paleontological and the geological record, we find a layer called the chalk layer that dictates.
Na kwa sababu hili liko sehemu kubwa ya dunia, hushuhudia kuwa dunia yote ilifunikwa na maji kwa wakati mmoja.
Since this is a universal layer, it testifies to the fact that the whole world was covered with water at the same time.
Kwa sababu udongo huu wa viumbe wa majini kama ganda la viumbe, seli ndogo kabisa, karboneti za kalsiamu za wanyama wa seli moja, hushuhudia kwamba kila kitu kilifunikwa na maji kwa wakati mmoja.
Because this sediment of marine organisms, such as these shells and microscopic cells, calcium carbonate shells of even single-celled animals, testify that everything was covered by water at the same time.
Hii hufanya uibukaji kutowezekana kwa sababu hauwezi kuingilia suala hili la maji kufunika na kuharibu maisha, maana pia lingeathiri mwendelezo wa mchakato wa uibukaji.
This makes evolution impossible, because you cannot interfere with the universal coverage of water destroying life.
Kwa hiyo gharika ya ulimwengu mzima inaathiri wazo la uibukaji.
That would also interfere with the continuity of the evolutionary process. So a universal flood destroys the concept of evolution.
Na bado tuna hili tabaka la chokaa duniani kote, na tunalikuta karibu kila mahali.
And yet we have this universal
Kuna baadhi ya mrundikano wa makaa ya mawe tunaokuta duniani.
We find it everywhere.
Huu ni mfano mojawapo wa mgodi mkubwa wa makaa ya mawe, na katika kipindi hiki cha kijiolojia,
Here was some of the great coal deposits we find in the world. This one is a particularly large open mine of brown coal in this geological period, and there's the white chalk layer.
na pale kuna tabaka la chokaa nyeupe.
When you look at it, you find the shells and the remains of marine organisms.
Ukitazama unakuta pia maganda ya mabaki ya viumbe vya majini. Dunia hii kuna wakati iliharibiwa na maji,
This world destroyed. And what we see today is but a tiny reflection of its greatness.
na tunachoona leo ni mwonekano tu unaoakisi ukubwa wake.
One point that I want to bring forth is
Sababu moja ambayo nataka kuileta kwenu ni ukweli kuwa dunia yetu lazima ilikuwa tofauti na jinsi ilivyo leo.
the fact that the world must have been very different to what it is today. And I find the fish very interesting when it comes to talking about past events.
Na ninamuona samaki anayevutia sana linapokuja suala la kuongelea matukio yaliyopita.
Here we have a little diagram of fish anatomy, and you can see And the liver and the stomach and the intestine and heart and bladder and kidney and gonads and urethra and the gonadal tubes and the bladder and the gills and all of these little structures incorporated here.
Hapa tuna mchoro mdogo wa picha ya maumbile ya samaki, Na tunaweza kuona ini na tumbo na utumbo na moyo na kibofu na figo na tezi na urethra, mirija ya tezi na ya viavu na viungo vyote hivi ambavyo vinaonekana hapa, na ndani ya figo hili hapo pia kuna siri moja ambayo inatuambia kuwa Biblia inatupa ukweli wote.
And inside this kidney over there, there's a secret which tells us that the Bible just might be right after all. Fascinating.
Na hii inavutia sana.
Today we have the largest portion of the planet covered with ocean,
Leo tuna eneo kubwa la sayari ambalo limefunikwa na bahari ya maji ya chumvi ambalo lina mrundikano wa karibu kiasi cha 1000 kwa vipimo vya uwiano kiasi cha chumvi na maji.
salt water, with an osmotic concentration of about 1,000 milliosmolar. And the question is, the fish and all these organisms that swim in there, are they adapted to a new world post-flood, or is there a story which tells us
Na swali ni hili: samaki na viumbe wengine wote waishio majini, je, wamechukua mazingira ya dunia ya baada ya gharika, au kuna kisa ambacho tunaelezwa ya kuwa huenda mambo hayakuwa hivi huko nyuma?
within the kidney of these fish, as in any mammal, you have a structure called the glomerulus.
Ndani ya figo la samaki huyu, kama ilivyo kwa mamalia yeyote, kuna muundo uitwao glomerulus.
Now that is an organ of ultrafiltration.
Sasa hicho ni kiungo kwa ajili ya kuchuja, na kinachotokea ni kuwa damu inasukumwa kupitia kiungo hiki, kisha kinajigawa katika njia hii ya kapilari,
And what happens is the blood is pumped into this wider vessel over here, and then it breaks up into this capillary corpuscle over here, and the blood going out by this narrower blood vessel.
na damu inatoka kupitia kiungo hiki chembamba.
So the obvious result from this is as the blood is being pumped in and then forced into tinier channels and eventually out of a smaller channel than it came in, is that the pressure in there is increased, and then you have what we call ultrafiltration.
Kwa hiyo matokeo hapa ni kwamba kadri damu inavyosukumwa ndani na kulazimishwa kupitia mirija miembamba na hatimaye kutoka nje kupitia njia nyembamba, kisha inaingia ndani kadri msukumo humo unavyozidi kuongezeka, na hicho ndicho tunachoita mchujo mkubwa.
Fluid is forced out of the blood vessel and ends up over here, and then is taken away by.
Kimiminika kinalazimishwa kutoka kwenye mirija ya damu na kuishia hapa, kisha kinachukuliwa na kifaa hiki tena.
Now this is an interesting structure,
Sasa huu ni muundo wa kuvutia kwa sababu umeundwa ili kuchukua maji nje ya mwili, na figo lina maelfu kwa maelfu ya mchakato huu ambao unafanya kazi kwa wakati mmoja.
because this structure is designed to take the fluid out of the body, and the kidney has thousands upon thousands of these operating at the same time. And then in the tubes, the fluid is modified, the salts and the good components are reabsorbed, and the rest, the water and the toxic substances removed from the body are then excreted via the kidney.
Kisha ndani ya tubu maji yanachakatwa, chumvi na virutubisho muhimu vinafyonzwa, na vile vyote vilivyobaki pamoja na sumu huondolewa kutoka mwilini, kisha hutolewa kama takamwili kupitia kwenye figo.
Now, the kidneys operate because this structure ultrafiltrates.
Sasa figo hufanya kazi kama kifaa cha kuchujia, lakini kuna sehemu zingine pia za tubu hili ambazo zinaweza kutunza au zikatoa vitu vyenye sumu kwenye tubu hii.
But there are also parts of this tube that can actually secrete or excrete noxious compounds directly into the tube. Now, in the fish, in seawater, this structure creates a problem to the marine fish.
Sasa ndani ya samaki akiwa majini, kiungo hiki hutengeneza tatizo kwa samaki wa majini.
The reason being that the fish has a concentration, salt concentration, which is less than that of seawater.
Sababu ni kuwa samaki ana kiasi cha chumvi mwilini ambacho ni kidogo kuliko kiasi kilichoko baharini.
In other words, it's only about a third of the concentration of seawater.
Kwa maneno mengine, ni kama theluthi tu ya chumvi ya baharini kwa mrundikano.
And so water is constantly being removed from the fish through the gills by osmosis and through the surface.
Kwa hiyo maji yanaendelea kuondolewa kutoka kwa samaki kupitia kwenye nyavunyavu kwa njia ya osmosis na kupitia juu ya mwili.
And the fish really has a problem of dehydration.
Na sasa samaki anapata tatizo la upungufu wa maji, na kiungo hiki kitasababisha kupoteza maji mengi zaidi.
And this structure would cause the loss of even more water.
Kwa hiyo samaki anatatua tatizo hili kwa kukifanya kiungo hiki kisifanye kazi.
And so the fish solves this problem by making this organ non-functional. We call this process functional aglomerular function.
Huu mchakato wa kukifanya kisiwe na kazi ndio ambao unaleta suluhisho hili. Kwa hiyo anakikata kiungo hiki, na anafanya hivyo kwa kudhibiti viungo vyote visipitishe damu kupitia kwenye kiungo hicho.
So it cuts out this organ, and it does that by constricting that blood vessel that this structure doesn't reach. In some cases, the structure is greatly reduced, tiny, and in one or two fish, it is no longer there.
Wakati mwingine kiungo hiki kinapunguzwa, na katika samaki mmoja au wawili hakipo tena.
But those are very specialized fish.
Lakini hawa ni samaki maalum sana.
Most fish have this structure.
Samaki wengi bado wanacho kiungo hiki.
Now, why would a marine fish, if it evolved in seawater, have a structure like this in its kidney that is a problem for it, because it's designed to get rid of water?
Sasa kama kweli samaki huyu aliibuka, kama aliibuka na hakuumbwa, kwa nini akiwa ndani ya maji awe na kiungo hiki ndani ya figo lake? Hilo ni tatizo kubwa sana kwa uibukaji, kwa sababu kimekusudiwa kuondoa maji.
Of course, when the fish now swims into fresh water, the story is reversed.
Kimsingi, samaki anapoogelea katika maji safi, habari inageuka tena.
Now the salt concentration of the fish is higher than that of the water, and water will move into the fish by osmosis, and then it needs this structure, or else the fish would explode.
Sasa mrundikano wa chumvi ya samaki ni mkubwa kuliko wa majini, na maji yatahamia ndani ya samaki kwa njia pia ya osmosis. Na kwa hiyo kiungo hiki pia kinahitajika, vinginevyo samaki atapasuka. Kwa hiyo suluhisho pekee kwa tatizo hili ya kwa nini samaki wote wanacho kiungo hiki ni kwa kuwa katika hatua fulani waliwahi kuishi katika maji yaliyo safi.
So the only solution to the problem as to why all the marine fish have this structure is that at some stage they must have lived. And so I'm wondering, is it possible that the pre-flood world was totally different when this ocean that we have today didn't exist?
Na kwa hiyo nashangaa, hivi kweli inawezekana kwamba dunia ya kabla ya gharika ilikuwa tofauti kabisa na dunia ya leo endapo bahari hizi zilizopo hazikuwepo?
Because those great salt
Kwa sababu hiyo milima ya chumvi kutoka kina cha chini kabisa ilitengeneza chumvi na momonyoko mkubwa wa eneo la baharini.
fountains from the deep that created the salt and the massive erosion of land caused the salt concentration of the sea. Is it possible that the world was totally different?
Je, inawezekana kuwa dunia ilikuwa tofauti kabisa? Kila kitu kilikuwa safi, kulikuwa na maji safi ya baharini.
Everything was great freshwater lakes, and the Bible talks about these things.
Na Biblia inaongelea mambo haya.
The Bible says the climate was different.
Biblia inasema tabia ya nchi ilikuwa tofauti.
There was no rain.
Hakukuwa na mvua.
The Bible says that the plants were watered from underneath, and then there was a dew in the morning.
Biblia inasema kwamba mimea ilimwagiliwa kutoka ardhini, na kisha kulikuwa na ukungu kila asubuhi.
It describes a different planet, a different environment.
Inaielezea sayari nyingine yenye mazingira tofauti kabisa.
It's fascinating to me that in the farming world, to spray water on plants is really quite a hazardous process because encouraging fungal growth.
Na kinachovutia kwangu ni kwamba katika ulimwengu wa kilimo kuna kumwagilia mimea ambako kunaendelea sasa, ambao ni mchakato wa hatari kwa sababu unasaidia kukua kwa fangasi.
So today we try to do low-level irrigation where these things happen.
Kwa hiyo leo tunajaribu kufanya umwagiliaji wa kiwango cha chini ili hayo yasije yakatokea.
I believe God has left pointers like this structure to tell us that His word is true and that things were very different in the past.
Naamini Mungu ameviacha vionesho kama kiungo kile cha samaki kutuambia kuwa neno lake ni la kweli na kwamba hali ilikuwa tofauti na leo.
Our planet today bears but a few reminders of what it must have been like.
Sayari yetu leo inabeba vitu vichache vinavyotukumbusha jinsi hali ilivyokuwa kabla. Hata hivyo, kama tukisoma kitabu cha asili, tunaweza kuelewa kazi ya mikono ya Mungu.
Nevertheless, if we study the book of nature, we can discern the handiwork of God.
Hapa kuna baadhi ya maua ya porini katika maeneo ya Afrika ya Kusini.
Here are some of the wildflowers in the little Karoo in South Africa.
Na kuna lingine huwa hili, hapana, huyu ni mke wangu.
And there's another flower. Oh, no, that's my wife. And you can look at the flower,
Na unaweza kuyatazama maua hayo
or you could look at the arid background,
au unaweza kutazama ardhi ya ukame, na unaweza kuona miiba na michongoma, au unaweza kuona ukumbusho ambao Mungu ametuachia
and you can see the thorns and the thistles, or you could see reminders that God has left to tell us what His plan
ili utuambie kuwa sayari ni nini na amepanga nini kwa ajili yetu.
for us really is about. This lesson book called Nature, to me, is fascinating.
Kitabu hiki cha mafunzo ya asili kwa kweli kwangu kinanivutia sana.
As I look at the animals on this planet, and I see them browsing, and I see this arid area and some of the not so arid areas, it makes me wonder, what kind of lessons has God put into the animal world for us to study?
Ninapowatazama wanyama katika sayari hii na nawaona wakijivinjari, naona eneo hili la ukame na baadhi ya maeneo yasiyo na ukame, hunifanya nifikiri kuwa kuna mafunzo gani ambayo Mungu ameyaweka ndani ya wanyama wa dunia hii kwa ajili yetu ili tuweze kusoma.
When we look at the African plains and we look at the elephant and the buffalo, springbok, all the great plains animals, and we see the interaction between nature, the environment, and the animals, we find that there are cooperations between organisms.
Tunapotazama maeneo tambarare katika bara la Afrika na tukawatazama tembo, nyati, swala na wanyama wengine wakubwa waishio maeneo tambarare, na tunaona mwingiliano baina ya asili na mazingira na wanyama, tunagundua kuwa kutegemeana ni kukubwa sana baina ya viumbe hawa.
How did God created that every single animal has its own little environment, which science would call a niche, and would claim that there was a battle for survival to fill the various niches.
Mungu aliumbaje kwamba kila mnyama awe na mazingira yake madogo, jambo ambalo sayansi ingeliita kuwa ni eneo lililolindwa, ambalo wanadai kuwa kulikuwa na mapambano ya kuishi ili kukamilisha au kupata eneo la kujitawala.
What if this came about by
Lakini vipi kama hili lilitokana na uumbaji?
create harmony, disperse the animals over the various plants that God had created?
Ili kutengeneza mwafaka na kuwasambaza wanyama katika maeneo ya mimea tofauti tofauti ambayo Mungu aliumba.
If we look at the great plains animals and we see how they move through an area, and you have here buffalo, and you have zebras, and you have different kinds of animals moving across the grassland, then it's fascinating to note that every single one of them occupies a different level.
Tunapowatazama wanyama wakubwa wanaokaa maeneo tambarare na tunaona jinsi ambavyo wanazunguka katika maeneo hayo, na hapo kuna nyati na pundamilia na wanyama wengine wa aina tofauti tofauti wakitembea kwenye majani. Kwa kweli inavutia sana kuona kuwa kila mnyama mmoja ana eneo lake mwenyewe.
The one group moves through and with their tongue wraps their tongue around the grasses and break off pieces and consume them.
Kundi moja linaenda likiwa na ulimi umeachwa nje na kukusanya maji na kuvunja vipande vipande na kutafuna,
And then the grass is shorter.
na hapo majani ni mafupi.
The next wave comes along and consumes the rest of that plant.
Kundi jingine linatembea na kutafuna yale yaliyobakizwa na wale wanyama wa kwanza.
And the Zebra, for example, is able to catch the very bottom and rip it out and shake it loose and get it something more from the root.
Na pundamilia kwa mfano anaweza kukamata majani mengi kwa wakati mmoja na kuyang'oa, kisha anayatikisa na kupata vitu kutoka kwenye mizizi.
So there's an ecological distribution.
Kwa hiyo kuna mgawanyiko wa ekolojia hapa.
There is no competition in terms of the grasslands because each one of these creatures
Hakuna mashindano katika majani hapo, kwa sababu kila kiumbe anachukua sehemu tofauti na mwingine.
different part. There's something for everyone.
Kuna kitu kwa kila kiumbe mmoja, na hata muundo wa meno yao uko tofauti kwa aina zao pia.
Their tooth structure and their behavioral structure adapt to this kind of life. This planet must be filled with animals such as we cannot imagine.
Sayari hii lazima imewahi kujazwa na wanyama ambao hata hatuwezi kuwafikiria kabisa.
And there are a few places in the world where God has just left
Kuna maeneo machache sana duniani ambayo Mungu ameyabakizia vionjo vichache vya namna ambavyo ilikuwa.
touch of what it must be like. So let's go to the Great Plains of Africa and see some of the birds and some of the herds that we see today.
Sasa twende kwenye mawanda ya Afrika na tuone baadhi ya ndege na baadhi ya wanyama ambao tunawaona leo.
And these are a many reflection of what it must have been like in the past.
Hii huakisi namna ambavyo hali ilikuwa wakati uliopita.
These are springbok in South Africa.
Hawa ni swara wa Afrika Kusini.
Now, as a zoologist, I have a great interest in animals, and I love animals, and we always studied animals.
Na sasa kama mtaalamu wa wanyama, ninapenda sana wanyama na tumekuwa tukisoma sana kuhusu wanyama.
I've done a lot of research, been involved in projects on springbok.
Na nimefanya tafiti nyingi sana zinazohusiana na hawa swara.
I've been involved in the Namib Desert Ecology Project.
Nimejihusisha sana na ekolojia ya jangwani na nimeona wanyama wa aina mbalimbali sana, wanyama wa porini na wanyama wanaofugwa kuliko huenda ambao watu wengi mmewaona.
I've seen probably more than many others have seen of wildlife and animal life. And as I travel through Africa and I see these things, when you see a herd of these today,
Na ninaposafiri kupita maeneo ya Afrika na kuona vitu hivi, unapoona kundi la wanyama hawa leo,
they're small herds.
makundi haya madogo hapa ni madogo tu, wako katika vikundi vikundi hapa na pale.
They're small. Here a group, there a group. We're not seeing the large herds that we saw just now, but even those herds that we saw just now in the Serengeti Plain, dwarf compared to what these herds were like just 300 years.
Hatuoni wanyama wakubwa hapa ambao tumewaona punde, lakini hata hao tuliowaona katika uwanda wa Serengeti ni wafupi ukilinganisha na hawa wanyama walivyokuwa miaka kama 300 tu iliyopita.
Reports are that if people moved into an area and a herd of these springbok came by, the herd was as large as the eye could see, and the migration to come past any fixed point, a house or a place where people lived, it would take 3 to 4 days, even a week, for the herd to pass by.
Ripoti zinasema kuwa wanyama walipohamia katika eneo hilo na kundi la wanyama hawa wakaja, walikuwa wakubwa kadri macho yalivyoweza kuwaona. Na baadaye watu wakahamia maeneo hayo na wakaanza kujenga na kuishi hapo. Kwa hiyo ikachukua tu siku 4 mpaka 5 au wiki, na kisha wanyama hao wakatoweka.
And today we have little clusters like this, and we think, oh, how sweet and how nice.
Na leo tuna makundi machache kama hili na tunafikiri jinsi walivyo wazuri kuwatazama.
This planet must have been teeming with life as we cannot imagine.
Sayari hii lazima iliwahi kuwa na maisha ambayo hatuwezi hata kuyafikiria.
And every single one of these creatures occupied a specific little parameter without interfering with anyone else on the planet.
Na kila kiumbe mmoja hapa alipata eneo lake la kuishi bila kumuingilia mnyama mwingine katika sayari hii.
And science has told us many things as to how this has been arranged in the environment.
Na sayansi inatuambia vitu vingi sana juu ya namna ambavyo mambo yalipangiliwa hivi katika mazingira.
Here we have a fascinating example.
Na hapa tuna mifano ya kuvutia.
This is eland.
Huyu ni Eland.
This This is the largest antelope in the world, and we can see him browsing.
Huyu ni swala mkubwa zaidi duniani, na tunaweza kumwona akijivinjari.
Now, when this creature browses tree, browses a tree, eats the leaves in a tree, a fascinating process.
Sasa kiumbe huyu anapotembea chini ya miti na akivunjavunja miti hiyo na kula majani ya miti hiyo, mchakato wa kuvutia unafanyika.
As the leaves are broken, as he breaks the leaves plucks at them and eats them, so the leaves produce a pheromone.
Majani yanapovunjwa, anapoyachukua majani na kuyavunja kwa kutumia meno yake na kuyachana na kula, majani hayo yanatoa kitu kinachotumiwa na kiumbe kingine cha aina hiyo.
And this pheromone wafts into the area of the tree and the surrounding trees, and immediately the plants start producing tannin,
Na kitu hiki huenda katika eneo la mti na kuzunguka mti, na punde mimea huanza kutoa ladha chungu na kuisukuma kwenye majani, na hivyo majani hayo huwa machungu.
and they pump them in. And then the leaves become astringent,
Na swala anapoona ni machungu, anayaacha na anahama kwenda sehemu nyingine ambalo hiyo sumu bado haijafika, kama mita 50 mpaka mita 100, na kuanza kuchuma tena, kwa sababu miti hiyo bado inakuwa haijaathirika.
and the eland stops browsing. And then he will move, or the entire herd will move along about 50 to 100 meters and will start browsing again, because the pheromone has not yet affected those trees. Now, science will tell us this is co-evolution.
Sasa sayansi inatuambia kuwa huu ni uibukaji ulioingiliana.
But how did it evolve?
Lakini uliibukaje?
How did this co-evolution evolve?
Huu mwingiliano wa uibukaji ulitokeaje?
How did the plant protect itself from the overgrazing?
Mmea uliwezaje kujilinda dhidi ya malisho yaliyopita kiasi?
And how did the eland adapt to various issues?
Na swala waliwezaje kumudu mazingira haya?
Isn't there a better explanation?
Je, maelezo mazuri hayawezi kuwa ya kwamba ni uumbaji?
Could this be creation? Didn't God design it so that plants should not be overgrazed and overutilized?
Je, si Mungu aliyepangilia hivyo ili kwamba mimea isije ikaliwa yote na kuisha kabisa?
Fascinating that the young leaves have higher concentrations of these compounds, so that the eland would be constrained to avoid these young leaves, rather the older leaves.
Inavutia kwamba majani machanga yana kiwango kikubwa cha uchachu huo, kwa hiyo swala atashindwa kuyala majani haya machanga, kwa hiyo atakula yale makubwa. Kwa hiyo mmea utalindwa ili uweze kukua na kuzuia kufanywa malisho yaliyokithiri.
And so the plant is protected so that it can continue to grow and to avoid overgrazing.
Na punde malisho yanapoanza kwa muda husika, ile chachu inapanda juu na ni kubwa sana, na mmea unarejea tena katika hali yake.
As soon as the grazing takes place for a considerable time, the tannins are too high, he moves on and the plant can recover. So this is how God spread the animals over the plant, because plants were created as a source of
Hivi ndivyo Mungu anavyotawanya wanyama kote katika mtawanyiko wa mimea, kwa sababu mimea iliumbwa kama chanzo cha chakula, na chakula hiki kinapaswa kuwa chakula endelevu.
and this should be sustainable. We use this word a lot today.
Tunalitumia sana neno hili leo.
These particular flowers are our own.
Maua haya ni ya kwetu na yanakuwa katika bustani zetu.
They grow in our garden. This is an orchid.
Hili ni ua, na tunaweza kuona baadhi ya utunzaji wa ajabu sana ambao Mungu ameufanya.
And you see some of the meticulous care that God put into the detail. There's no evolutionary advantage at all in them beautiful.
Hakuna nafasi ya uibukaji kabisa katika kufanya haya kuwa mazuri.
None.
Hakuna kabisa.
There's no advantage at all.
Hakuna fursa ya uibukaji hapa.
Because if evolution is correct, then all that we need is reproduction.
Kwa sababu kama uibukaji ni sahihi, basi tunahitaji tu kuzaliana, na hakuna haja ya kitu kuwa kizuri kiweze kuzaliana.
And you don't have to be beautiful to reproduce. You can be ugly to reproduce.
Kinaweza kikawa kibaya, lakini bado kikazaliana.
You don't have to have a sweet smell. You can smell like whatever to attract flies.
Hauhitaji kuwa na harufu nzuri, unaweza kutoa harufu mbaya vyovyote, hata kuwavutia nzi, na hakuna shida yoyote.
And it will do the same thing. You don't have to be symmetrical, as we see here.
Hauna haja ya kuwa na ulinganifu kama tunavyoona mambo hapo.
So this beauty tells us
Kwa hiyo huu uzuri unatuambia kuwa yupo fundi mbunifu.
that there is a designer, a master designer. How did we evolve to receive this color?
Tuliibukaje kuwa na rangi nzuri namna hii?
Not all animals can see color.
Na sio wanyama wote wanaoweza kuona rangi, lazima uwe na macho mazuri kuona, na hiyo imebuniwa kwa ustadi pia.
You have to have the right kind eye. And then that is only converted to an electrical impulse. It's no good developing the rods and cones over time and over millions of years.
Sio matokeo ya mabadiliko ya uibukaji wa mamilioni ya miaka. Ndani ya ubongo lazima uweze kutambua huu msukumo wa umeme na kuweza kutafasiri hizo rangi na picha.
Within the brain, you must then develop the capacity to discern the electrical impulses and interpret them as color and picture. The combination of that is more complex than any one of these cameras standing here today.
Na muunganiko huu ni mgumu sana kuliko kamera zote hizi ambazo tunazitumia leo.
And yet no one in his right mind would say that any one of these cameras is created by chance evolutionary processes.
Na bado hakuna hata mmoja ambaye akilini mwake anaweza kusema kuwa kamera hizi ni matokeo ya uibukaji.
So it's not only the object that is beautiful, but the structures and intricacy of the organs.
Kwa hiyo sio vitu tu ambavyo ni vizuri, bali pia muundo wake na mpangilio wake, jinsi vilivyo vinashangaza.
To discern them and see them in the first place tell us of the meticulous care
Kuweza kuvitambua na kuviona kwa nafasi ya kwanza hutuambia kuwa kuna uangalizi wa juu sana wa fundi stadi mkuu.
design. Well, in 1962, a book appeared on the market which changed the face
Vema, mnamo mwaka 1962 kuna kitabu kilitokea sokoni ambacho kilibadilisha mtazamo wa fikra kuhusu mazingira ya sayari nzima.
of thinking in terms of the environment of the entire planet. The The book was entitled Silent Spring, and the author was Rachel Carson.
Kitabu kilikuwa kinaitwa Majira ya Ukimya na mwandishi wake aliitwa Rachel Carson.
Published in 1962, the book is widely credited with helping launch the environmental movement.
Kilichapishwa mnamo mwaka 1962. Kitabu hiki kimesifiwa sana kwa kusaidia harakati za mazingira.
The book documented detrimental effects of pesticides on the environment, particularly on birds.
Kitabu kilielezea madhara ya wadudu kwenye mazingira, hasa kwa ndege.
Carson said that DDT had been found to cause thinner eggshells and results in reproductive problems and death.
Carson alisema kwamba dawa ya kuua wadudu ilikuwa imegundulika kusababisha ganda la yai kuwa jembamba na matokeo yake kuhatarisha uzazi na kifo.
He also accused the chemical industry of spreading disinformation and public officials of accepting industry claims.
Pia alivilaumu viwanda vya madawa kwa kusambaza habari hizi na kuzichapisha wazi kwa kukubaliana na ukosoaji na madai ya viwanda hivi.
And if we look at the title, well, it's quite a profound title, really.
Tunapotazama jina la kitabu hiki, kwa kweli kinavutia sana.
It refers to the day when the birds will be silent, because they will all disappear.
Kinahusu siku moja ambayo ndege watakuwa kimya kwa sababu wote watakuwa wametoweka.
And those great flocks that we saw flying and that covered the earth will be gone.
Na lile kundi kubwa tuliloliona likiruka likiwa limeifunika dunia litakuwa limetoweka.
And what would be the result?
Na yapi yatakuwa matokeo?
Well, a silent spring.
Vema, majira ya ukimya.
And a silent spring would bring with it starvation and destruction.
Nayo majira ya ukimya yatapelekea hali ya njaa na uharibifu, kwa sababu Mungu amefanya sayari hii
God put it into the planet that every single creature, plant, structure should be codependent.
kwamba kila kiumbe kimtegemee kiumbe mwenzake,
One dependent on the other.
ya kwamba kila mmoja amtegemee mwenzake.
That's not co-evolution.
Huo sio uibukaji, huko ni kutegemeana.
That's codependence.
Wananadharia ya uibukaji huongelea uibukaji huu.
Evolutionists speak of co-evolution. I prefer to speak of codependence.
Mimi napenda kuongelea kuhusu kutegemeana.
Each creature on the planet was to reflect the character of God as it unselfishly served others.
Kila kiumbe juu ya sayari hii aliumbwa kuakisi tabia ya Mungu isiyo na ubinafsi, kutumikia wengine.
If you take the flowering plant
Ukichukua maua ya mimea, ukawachukua viumbe wanaoyachavusha, hapo unaweza kumwona nyuki akiwa na unga wa maua.
and you take the creatures that pollinate them, there you can see the pollen patch of the bee. Well, that raises fascinating evolutionary questions.
Vema, hii huinua maswali ya kuvutia kuhusu uibukaji.
These plants are so highly specialized, some of them, to be only pollinated by their particular organism.
Mimea hii ni maalum sana, na baadhi ya mimea inachavushwa na aina maalum tu ya viumbe, na kwamba bado inapaswa kuwa imeibuka tofauti na nyingine kwa kutenganishwa na mamilioni ya mamilioni ya miaka.
And yet they're supposed to have evolved separate from each other, separated by millions and millions and millions of years. How does a plant that needs a particular creature for pollination survive for millions of years waiting for its pollinator to evolve?
Inawezekanaje kwa mmea unaohitaji aina maalum ya kiumbe fulani kwa ajili ya uchavushaji uishi kwa mamilioni ya miaka ukimsubiria kiumbe wa uchavushaji?
And how does the pollinator evolve to so precisely fit the role
Inakuwaje kwa hiki kiumbe cha uchavushaji kiibuke kikiwa kinafaa kabisa kwa aina fulani ya mmea?
it has to play? Now, for coevolution, this is an easy word.
Sasa kwa hawa wanauibukaji, hili ni neno rahisi kwao, wanaweza kujitetea tu, lakini wanapaswa kuwa pamoja na wawe wamekuwa pamoja, lakini rekodi za viumbe vya kale haziruhusu kwamba huu uwezekano wa viumbe kutofautiana kwa mamilioni ya miaka kwamba unawezekana.
They obviously are so compatible that they must have developed together. But the paleontological record does not allow that. There must be, in terms of the evolutionary process, separated by these millions and millions of years of time. But what if God is really telling us something else?
Lakini vipi kama Mungu anatuambia kuhusu kitu kingine zaidi?
He's saying to us, look at the bees
Anatuambia tuwatazame nyuki na tutazame namna wanavyofanya kwa kushirikiana na wanavyoshiriki kwa uhuru chochote walichonacho.
and look at how they cooperate and how freely they share whatever they have. You can look at their sting.
Unaweza kutazama hiki kitu.
It's just a transformed ovipositor.
Hiki ni kiungo ambacho mdudu anatagia mayai, na kuna somo lingine kuhusu uumbaji mpaka urejeshwaji.
There's another lecture on creation to restoration. We don't want to talk about those issues.
Hatuhitaji kuongelea sana kuhusu mambo haya leo, lakini kutegemeana inaleta mantiki sana kwangu nikitazama tabia ya Mungu.
But codependence, to me, makes a lot of sense if I look at the character. Now look how the structures here, these intricate structures, this long straw.
Sasa tazama huu muundo hapa, miundo ya kuvutia sana hii. Angalia huu mrefu kabisa.
Some of these long straws with enzymes to prevent coagulation, and all of these features brilliantly built into the organisms and into the plants as they codependently rely on each other to perform whatever function they have to perform.
Baadhi ya hii mrefu yenye vichocheo vya kuzuia kubadilika, na vitu vyote hivi vya kuvutia vimejengwa ndani ya viumbe hawa na ndani ya mimea. Na wanafanya kazi zao kwa kutegemeana katika kila majukumu wanayopaswa kuyafanya.
And then into all of this,
Na kisha ndani ya viumbe hawa wote bado kuna saini ya fundi stadi mkuu.
still placed the beauty of a master artist. I think God has a lesson for us in all of this.
Nafikiri Mungu ana somo kwa ajili yetu katika vyote hivi.
As that little hummingbird inserts its beak into this flower, reaching right down to the reproductive structures of the plant, it does what no other creature could have done
Hata hao ndege wadogo sana, wadudu wanapenya mpaka ndani kabisa ya maua na kufikia mfumo wa uzalishaji wa mimea. Viumbe hawa hufanya kazi ambayo hakuna kiumbe awezaye kufanya katika mitazamo ya mabadiliko na uibukaji.
by their evolution or appearance. So little birds, do you have something to tell us about codependence?
Kwa hiyo nyie ndege wadogo, mna chochote cha kutuambia kuhusu kutegemeana?
Can you tell us how you evolved?
Je, mnaweza kutueleza jinsi mlivyotokea?
They tell us that the wings and the feathers are actually, all these feathers are transformed scales.
Wanatuambia kuwa hayo mabawa na hayo manyoya yote ni matokeo ya vitu vidogo sana, lakini yametokea kutoka katika hali tofauti kabisa ya udogo sana.
But they develop from the totally different layers than do the scales. They're not ectodermal, they're mesodermal.
Sio matokeo ya nje, bali matokeo ya ndani. Kwa hiyo mmoja asingeweza kuwa ameibuka kutoka kwa mwingine.
And so the one could not possibly have evolved out of the other, and many scientists will agree that there is no such
Na wanasayansi wengi watakubali kuwa hakuna kitu kama hicho kinachoitwa uibukaji wa manyoya.
as the evolution of a feather. Feather was always a feather.
Manyoya yalikuwa ni manyoya.
These creatures play a role, and every single cycle has another cycle.
Viumbe hawa wana kazi maalum sana, na kila mzunguko mmoja unao mzunguko mwingine.
When we look at plants, there's something fascinating about plants.
Tunapotazama mimea, kuna kitu cha kuvutia kuhusu mimea.
On the surface of the plant, on the leaves, there are structures which are called stomata.
Juu ya jani la mmea kuna mifumo inayoitwa stomata.
Here they are.
Iko hapo.
And these little stomata are controlled by a bunch of cells which are called guard cells.
Na mifumo hii midogo kabisa inaongozwa na seli zinazoitwa seli za ulinzi,
And they are radially orientated with cellulose microfibers.
na zimepangiliwa kwa mzunguko wa nyuzinyuzi ndogo sana, na wakati zinapofikiwa, wakati maji yanapojazwa humo ndani, basi zinajifungua,
And when they become turgid, when they get water pumped into them, liquid pumped into them, then they open. And when they go limp, they close.
na maji yanapopungua zinajifunga.
And these structures open and close.
Na mifumo hii hujifungua na kujifunga ndani ya mmea.
And what is fascinating is that these structures respond to certain stimuli.
Sasa kinachovutia ni kuwa mifumo hii huitikia mguso.
For example, blue light increases guard cell turgor and tends to open the stomata.
Kwa mfano, mwanga wa bluu huongeza msisimko wa seli za ulinzi na kuzifanya zifungue stomata ili kukabiliana na anga linapokuwa la bluu.
So as the day approaches and the sky is blue, so these stomata tend to open.
Ndivyo hizi stomata zinavyofanya kazi.
But there's something else that lets them open as well.
Lakini kuna kitu kingine zaidi ambacho kinazifanya zifunguke pia.
And this is fascinating.
Na hii inavutia sana.
There was an article on Nexus,
Kulikuwa na makala Nexus, Desemba 1993, maajabu ya mimea kutoka kwenye mawimbi sauti.
December 1993, Miracle Plants from Sound Waves. Plant, says Steiner, can only be understood when considered in connection with all that is circling, moving, and living around.
Steiner alisema inaweza kueleweka endapo tu itazingatiwa katika muunganiko na vyote ambavyo vinazunguka na kufuma pamoja na vinavyozunguka hapo.
In spring and autumn, when swallows produce vibrations as they flock, yellow body of air forms currents with their wing beats.
Majira ya machipuko na vuri, ambapo ndege hutoa mtetemo wanaposafiri na hewa angani husababisha mkondo kwa mabawa yake haya na nyimbo za ndege, Steiner anasema ya kwamba vina matokeo makubwa kwa mimea na matunda ya mimea.
These and songbirds, says Steiner, have a powerful effect on flowering and fruit plants. So the sound
Kwa hiyo sauti tunazozisikia kila asubuhi kabla ya jua kuchomoza, ndege wakiimba na kurukaruka juu ya matawi na miti husababisha stomata kufunguka.
that we have in the early morning, just before sunrise, of birds twittering in the branches, tends to open the stomata. And there's something else fascinating about stomata.
Na kuna kitu kingine cha kuvutia kuhusu stomata.
They absorb not only the morning dew,
Zinafyonza sio tu umande wa asubuhi, bali pia madini yaliyoyeyuka katika matone hayo ya asubuhi.
but the minerals dissolved in the morning dew. Now we spoke about the firmament below and the firmament above.
Na tuliongea kuhusu mianga, anga la chini na anga la juu.
There's really no difference between the atmosphere and the waters of the sea.
Kwa kweli hakuna tofauti yoyote kati ya anga la juu na maji ya hapa duniani.
In the waters, there are dissolved minerals.
Ndani ya maji kuna madini yaliyoyeyuka, huku angani pia tuna mvuke wenye madini ambayo yameyeyuka.
In the atmosphere, we have water vapor and there are dissolved minerals. It's just the proportion of water to gases that differs, but the components remain the same.
Ni uwiano tu wa maji kwa mvuke unaotofautiana, lakini vilivyomo vinabaki kuwa sawa.
They're both firmament components.
Vyote ni sehemu ya mianga hii.
So the plant can actually take up the early morning dew, and the Bible says in the morning
Kwa hiyo mmea unaweza kuchukua umande wa asubuhi, na Biblia inasema wakati wa asubuhi kulikuwa na umande.
and then water rose and dropped and plants were watered.
Kisha maji yakapanda na kudondoka na mimea ikamwagiliwa.
Something like that happens in Florida to this day.
Kitu kinachotokea leo huko Florida, miezi inaweza kupita bila mvua, lakini kuna kijani cha kupendeza sana kwa sababu ya mwendo wa mawimbi ya maji hupanda na kuirisha mimea bila kujalisha kama kuna mvua.
It can be without rain for months and be beautifully green, because with the tidal movement, the water level rises and feeds the plants irrespective of whether there is rain.
Kwa hiyo ni sababu ya huu mfumo kamili.
You need a perfect system. He writes, this is typical fruit I'm getting.
Anaandika, anasema hili ni tunda halisi linalopatikana, akiongelea tunda ambalo lina mawimbi sauti ambayo hutokana na mitetemo na sauti za wanyama.
They're talking about fruit with a sound waves which emulate the vibrations and sounds of birds. I'm getting with this brand new method called sonic grooming.
Nataka kutumia hii njia mpya kabisa ambayo inaitwa tiba ya mimea.
It synchronously combines the spraying of leaves of any plant from tiny sprouts to a tree with a broadcast of that
Inaunganisha kwa pamoja dawa ya kupuliza majani ya mmea wowote ule, kuanzia ukiwa mdogo kabisa mpaka ukiwa mkubwa, wenye kelele ya hizo sauti maalum.
make the sound and then spray
Kwa hiyo unatengeneza sauti Kisha unapuliza huu ukungu wenye madini na vitu vingine humo ndani na mchakato mzima wa mimea.
fine mist with the minerals and the things in it, plants. With that process, simple but scientifically unexplained, I was able for the first time to get fruit all over the inner branches of my orange.
Vema, huo ni mchakato rahisi lakini kisayansi hauelezeki. Na kwa mara ya kwanza umeweza kutoa matunda katika matawi yote ya michungwa yangu, ambao unaongezwa kwenye aina nyingine.
Greatly adding to the umbrella type. That's bad.
Hii si nzuri sana, lakini ni aina nzuri ambayo iko kila mahali sasa.
Umbrella type everywhere the norm. Add to that the fact that the Garvey Center of the Improvement of Human Functioning, a medical science research group in Wichita, Kansas, has tested the juice
Na kuongezea ukweli huo kwamba kituo cha Garvey kwa ajili ya maendeleo ya utendaji wa binadamu, kundi la wataalamu wa dawa huko Wichita, Kansas, limeijaribu sharubati na kuona ongezeko la asilimia 121 ya vitamini C kuliko chungwa la kawaida.
to show the increase of 121% in natural vitamin C over normal orange. You can understand that this new discovery we're talking about not only improves quantity, but also the quality.
Kwa hiyo unaweza kuelewa kuwa hii mbinu mpya sio ugunduzi tu ambao unahusu kuboresha kiwango cha wingi, bali pia kuongeza ubora.
So it seems that the codependence
Kwa hiyo inaonekana kuwa kuna hali ya kutegemeana kati ya mimea na wanyama, miti ya matunda na miti ya kawaida ya dunia hii na viumbe wa sayari yetu.
between plants and animals, fruit trees and the fruits of this world and the creatures on our planet. Right, I guess Rachel Carson was right, Holtz said in the spring season down on the farm is much more silent than ever before.
Mwandishi huyu Rachel Carson alikuwa sawa, alisema Hosi, majira ya kuchipua huko mashambani yako kimya sana kuliko wakati uliopita.
DDT killed off many birds and others never seem to have taken their place.
Dawa za wadudu zimewaua ndege wengi sana na hakuna wengine ambao wamechukua nafasi zao.
Who knows what magical effects the bird life the wood thrush might have on its environment, singing three separate notes all at the same time, warbling two of them and sustaining the others.
Nani ajuaye matokeo ambayo ndege hawa wangeyaleta katika uwepo wao, wakiimba nyimbo zao kwa sauti tofauti tofauti, wakiimba kwa ajili ya kuwaendeleza wengine pia.
So what did God put into this environment?
Kwa hiyo Mungu aliweka nini ndani ya haya mazingira?
And what must it have been like?
Na yanaonesha hayako kama ilivyokuwa wakati uliopita.
Every single thing on the planet is dependent upon something else.
Kila kitu katika sayari hii kinategemea kitu kingine.
Is there a lesson
Je, kuna somo hapa kwa ajili ya kanisa letu?
If you come to the fig again, common wisdom has it that every species of fig is pollinated by a particular kind of fig wasp.
Na ukija ukaiangalia tena hii miti, na kila mti hapa huchavushwa na aina maalum ya kiumbe. Wanasema mti na mdudu vimetokea ili kutegemeana kwa mwenzake kwa ajili ya kuzaliana.
The fig and the wasp, they say, have evolved to depend upon each other for reproduction.
Nani alikuja kwanza akatenganishwa na mamilioni ya miaka na mwingine?
Who came first, separated by millions of years of time?
Hapana, haiwezekani.
No, no, no.
Wote hawa lazima walitokea wakati mmoja, kwa sababu wanategemeana kikamilifu.
The two of them must have been there together at the same time, because the dependence absolute.
Bila mmoja hakuna mwingine. Kwa hiyo tuna mdudu mmoja.
Without the one, there is no other.
Kila aina ya mmea huchavushwa na aina maalum ya kiumbe.
So we have the little wasps, every species pollinated by a particular kind of wasp.
Na kama mdudu mmoja akitoweka, basi mmea husika pia utatoweka.
If one of the wasps disappears, that variety disappears.
Kwa hiyo tuna upungufu wa mimea.
And so we have a reduction variety.
Hapa kuna mti wenye aina maalum ya mdudu wa uchavushaji.
There is a fig, and there is its particular little wasp.
Na tunapoenda baharini pia,
If we go into the oceans, and the Bible says, go and look at the fish and they will tell you.
na Biblia inasema nenda ukawaangalie samaki wa baharini, nao watakufundisha.
We look at the harmony in a coral reef and how it operates.
Tunapotazama uhusiano uliopo katika viumbe wa baharini na namna wanavyofanya kazi kwa kutegemeana, kwa kweli inatafakarisha sana.
The total codependence that they have there is mind-boggling. When you see the cooperation between fish and anemones, for example, like this little fish that's totally immune to any one of the nematocysts, the stinging cells.
Tunapoona ushirikiano wao baina ya samaki na viumbe wengine, kwa mfano samaki huyu ambaye mnamuona hapa ni kinga kwa wote hawa walioko hapa, na pamoja na seli za viumbe hawa wengine, na hapo wanafanya kazi upande kwa upande, mmoja anamsaidia mwingine.
And here they cooperate side by side. I was fortunate to be involved in the Namib Desert Ecology Program and spent in the Namib Desert,
Nilipata bahati ya kuwa kwenye mradi wa utafiti wa ikolojia ya jangwani, na nilitumia juma zima katika maeneo hayo ya jangwani.
fishing canyons and studying the ecology of
Tuliweka kambi na kujifunza ikolojia ya mchanga huu, kuona namna ambavyo asili na wanyama wanafanya kazi pamoja.
and to see how nature and animals work together. I mean, it's absolutely mind-boggling.
Namaanisha kuwa kwa kweli inafikirisha sana kichwa.
Little Namib Toktoki, bone dry desert.
Huyu mdudu mdogo kabisa yuko maeneo makavu sana katika jangwa hili.
But in the morning there's a mist.
Lakini asubuhi kunakuwa na ukungu, na hii inanifanya nifikiri kuhusu ukungu ndani ya Biblia.
And this makes me think of the mist in the Bible. This mist comes over the Namib and dissipates during the day.
Ukungu huu unatokea wakati wa usiku na unaondoka wakati wa mchana.
In the morning, this creature puts up its legs like this, and the dew accumulates on the animal, and then it runs it down through its mouth via its leg.
Na asubuhi kiumbe huyu anaweka miguu yake namna hii na umande unajaa juu yake, kisha unateremka mpaka mdomoni mwake kupitia hii miguu yake, na kisha anakunywa.
This little creature here,
Kiumbe huyu mdogo, mjusi huyu wa jangwani, anajiburuza mpaka mchangani wakati unapokuwa wa moto, Anapokuwa juu ya mchanga anasimama kwa miguu miwili, kisha ananyanyua miguu mingine kama namna ya kuupoza mwili wake.
scoop lizard, burrows under the sand when it gets too hot. When it's on the surface of the sand, it's standing on two legs, and he lifts its other leg alternatively to cool down. The way they actually did the photography was quite neat.
Na mpiga picha hapa hakuipatia vizuri kwa sababu inabidi ukae sehemu utulie kabisa, unamwangalia akiwa hapo juu ya mchanga na anapata joto, kisha anaanza kujipoza, kwa sababu anapopata joto anaingia ndani ya mchanga.
Actually left there in the desert quietly. They put him on a surface and they heated it from the bottom to make him do his thing. Because normally if it gets too hot, he just dives under the sand. I remember this creature. We had to do what was called a dune assault.
Namkumbuka kiumbe huyu, tulipaswa kufanya kile kiitwacho shambulio la mchanga ili kuona ni aina gani ya viumbe katika eneo hili la mchanga.
What kind of creatures there are in that particular dune system. So you take grids and you board them down and you collect every single creature in a cubic meter of the soil.
Kwa hiyo unachukua eneo fulani hivi, unakaa chini na kuanza kukusanya kila kiumbe aliyeko katika udongo huo, na kisha unapata wazo, unachukua eneo hilo lote, kukatiza huo mchanga, kuona walivyo na wanavyoishi.
And then you get an idea, taking your grids across the dune to what there is and how they live. And then afterwards, in case you missed something, you do a dune assault and you just work your way through the dune.
Kisha baada ya hapo, ikitokea umesahau kitu, unarudia tena, unatembea kukatiza mchanga huo.
And I was unfortunate enough to dig up one of these guys, White lady.
Na niliwachukua viumbe hawa wanaovutia sana. Huu ni utando wake na hili ni shimo lake kwenye mchanga huu, na kisha analifunika na huwezi kumwona kabisa.
Fascinating. There he has his little flat, his web. There's his little hollow under the dunes, and then he covers it up, and you cannot see him at all. And then he waits until some little creature comes by and grabs it.
Kisha anasubiria mahali fulani hapo kiumbe mwingine mdogo aje na anamnasa.
This one, the sidewinder, to travel sideways because of the sand.
Huyu hapa anayetembea upande anafanya hivi kwa sababu ya upepo, kisha anajifukia mwenyewe mchangani.
And then it buries itself in the sand. And then it takes this little tail and it sticks out.
Halafu anachukua huu mkia mdogo na wenyewe unakuwa nje, kisha anaanza kuuchezesha namna hii, namna hii.
It goes, move, move. And he attracts this little lizard to come and catch that insect.
Anamvutia huyu mjusi na anakuja ili amkamate huyu mdudu.
And then this little lizard becomes this one's meal.
Kisha mjusi huyu anakuwa chakula chake.
Well, so even in carnivory, you can see a codependence and an interaction, which is imperfect because God said that originally everything ate plant.
Vema, hata kwa wale wanaokula nyama pia tunaweza kuona wanavyotegemeana na kuingiliana, ambako sio katika ukamilifu, kwa sababu Mungu awali alisema kila kiumbe atakula mimea, lakini hilo ni somo lingine.
But that's another lesson. The whole earth is designed to be in perfect harmony.
Dunia nzima imepangiliwa katika mpangilio wenye mwafaka mzuri sana.
So if we look at the Earth's energy budget, we can see that there are incoming rays from the sun, a solar energy absorbed by the lands and the oceans, then it is radiated out, and there's a perfect cycle of balance, or else you would have chaos on and life as we know it would not be able to exist.
Kwa hiyo tunapotazama katika nishati ya dunia, tunaweza kuona kuwa kuna miale inayotoka kwenye jua, na nishati ya jua inafyonzwa na ardhi na bahari na kisha inatolewa nje, na kuna mzunguko kamili sana wenye msawazo. Vinginevyo sayari ingejaa machafuko makubwa na maisha kama tujuavyo yasingewezekana kabisa.
So everything seems to work in cycles.
Kwa hiyo kila kitu kinaonekana kufanya kazi katika mzunguko wake.
There's a water cycle.
Kuna mzunguko wa maji.
Water storage in the atmosphere, precipitation, snow melt, runoff from streams, infiltration, groundwater, groundwater storage, water storage in the ocean, and the cycle of evaporation, condensation, evapotranspiration, surface runoff, all of these, and this cycle is continuous.
Maji hutunzwa angani, kisha mvua, alafu kuyeyuka kwa barafu, maji kutembea katika mkondo, kuingia chini ya ardhi, hifadhi ya maji ya ardhini, hifadhi ya maji ya ardhi na bahari, na mzunguko wa mvuke, kupozwa, kisha kusafirishwa, halafu kutembea juu ya ardhi, na yote haya. Na kisha mzunguko huu unaendelea, na bahari huirisha nchi, na nchi huirisha bahari, bahari huirisha nchi, na nchi huirisha bahari, na mzunguko unakuwa endelevu.
The oceans feed the land, and the land feeds the ocean, and the ocean feeds the land, and the land feeds the ocean. And so we continue in cycles. Then we have an oxygen.
Kisha tuna mzunguko wa oxygen.
We have photosynthesis, respiration, phytozooplankton, calcium carbonate deposits, a perfect cycle in oxygen.
Tuna mfumo wa mimea kujitengenezea chakula, mfumo wa upumuaji, mrundikano wa kaboni za calcium, mzunguko kamili ndani ya oxygen. Tunao mzunguko wa kaboni pia hewani, uzalishaji wa gesi ya ukaa kutoka kwa viumbe hai, na tena tuna michakato ya kikemia inayofanyika baharini na kufanya mzunguko wa kaboni uwe na msawazo ulio mzuri.
We have a carbon cycle in the atmosphere, the production of carbon dioxide by living organisms, and again, the reactions which take place in the oceans to keep the carbon cycle in balance. The CO2 cycle, here easier or simply explained, photosynthesis, organic carbon, root respiration, plant respiration, animal respiration, factory emissions, back again.
Hapa tuna mzunguko pia wa gesi ya ukaa, uko hapa umeelezwa kwa urahisi. Mfumo wa mmea kujitengenezea chakula, kaboni za wanyama, mfumo wa upumuaji wa mizizi, mfumo wa upumuaji wa mimea, mfumo wa upumuaji wa wanyama, uchafuzi wa viwandani. Mzunguko unaanza tena.
Nitrogen cycle, fascinating.
Mzunguko wa nitrogen, hii inavutia pia.
You have atmospheric nitrogen, as you know, and then when you have lightning, that is converted, and you start getting reactions in the soil, and you get soil nitrate, and you have nitrifying bacteria, ammonia salts, dead organisms and plants, decaying material and nitrate taken up by the plant roots to have growth.
Kuna nitrogen ya angani ambayo haina nguvu ya kuungana na nyingine. Kisha unapokuwa na radi, hiyo inageuzwa na unaanza kuona matokeo kwenye udongo. Kisha udongo unapata nitrate, Kisha kuna bakteria ambao wanabadilisha hiyo nitrate na chumvi na viumbe waliokufa na mimea, vitu vilivyooza na nitrate inachukuliwa na mizizi ya mimea, kisha mmea unakuwa.
Without this cycle, there would be no life on this planet.
Bila mzunguko huu kusingekuwa na maisha hapa duniani.
And it's kept in perfect harmony, not only by the atmosphere, but all these organisms in the ground as well.
Na mzunguko umeendelea kuwa mkamilifu kabisa, sio tu angani bali pia kwa viumbe wote walioko ardhini. Hapa kuna mchoro mdogo rahisi wa huu mchakato.
Here's a nice simple diagram of this process. Notice that you have in the soil, in the process, you have these nitrogen-fixing bacteria, and then you have denitrifying bacteria.
Zingatia kuwa ardhini pia kuna huu mchakato. Kuna hawa bakteria wanaobadilisha nitrogen na unao bakteria pia wanaoivunjavunja nitrate mpaka kupata gesi, na kuna nitrate hapo, kuna nitrite, kuna ammonia, na kila moja ina kazi yake maalum.
You have free nitrites, nitrates, you have nitrites, you have ammonia. Every one of these plays a different role. Did all of this evolve to create this perfect harmony?
Je, vyote hivi kweli viliibuka na kutengeneza huu uhusiano mkamilifu namna hii?
If one of them should not have evolved, life as we know it would not be possible.
Na kama mmoja asingeibuka, basi maisha yasingewezekana kabisa.
If we didn't have denitrifying bacteria and nitrogen-fixing bacteria, life as we know it would not exist.
Kama kusingekuwa na bakteria wanaovunjavunja nitrate ili kupata gesi na bakteria wanaobadilisha nitrogen, maisha yasingekuwepo kabisa.
Everybody has a part to play.
Kila mmoja ana kazi yake ya kufanya.
And some of the parts look noble, some of them are ignoble.
Baadhi ya vitu huheshimiwa na baadhi huonekana kupuuzwa.
But if you didn't have even the lowly bacteria in the ground, we would not have what we have.
Lakini kama tusingekuwa na hata bakteria hao wadogo ardhini, tusingekuwa na tulivyonavyo leo.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom,
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
and the knowledge of the holy is understanding. The great work of life is character building.
Kazi kubwa maishani ni ujenzi wa tabia,
And the knowledge of God is the foundation of all true education.
na kumjua Mungu ni msingi wa elimu yote ya kweli.
We need to study the character of God, and we can see it in nature.
Tunahitaji kujifunza tabia ya Mungu, na tunaweza kuiona katika asili.
And if we understand the character of God, which is the lesson book, we can incorporate it in our own lives, because our job on this planet is character.
Na kama tukielewa tabia ya Mungu ambayo ni kitabu cha kujifunzia, tunaweza kuifanya iwe katika maisha yetu, kwa sababu kazi yetu kwenye sayari hii ni ujenzi wa tabia.
To impart this knowledge and to mold the character in harmony with it should be the object.
Kuyaingiza maarifa haya na kujenga tabia inayoendana nayo linapaswa kuwa lengo la kazi ya mwalimu.
The law of God is a reflection of his character.
Sheria ya Mungu inaakisi tabia yake. Sheria ya Mungu haina ubinafsi kabisa.
Selfless. Thou shalt not covet.
Usitamani, kutokuwa mbinafsi.
Selfless.
Anasema pia usizini,
Thou shalt not create pain by adultery.
usisababishe maumivu ya kudanganyana au kuuana au vyovyote ambavyo amri inasema.
Thou shalt not create pain by lying to each other, or whatever the commandment says. Every single one of them based on selfishness.
Kila moja ya amri 10 imejikita kwenye kuondoa ubinafsi.
All thy commandments are righteousness.
Amri zote ni za haki,
And through thy precepts I get understanding.
na kupitia amri hizi napata ufahamu.
God has revealed himself to us in his word and in the works of creation.
Mungu amejifunua mwenyewe kupitia neno lake na kupitia kazi yake ya uumbaji.
Through the volume of inspiration and the book of nature, we are to obtain knowledge of God.
Kupitia maandiko yenye uvuvio na kitabu cha asili tunapata kumjua Mungu.
We need to study more.
Tunahitaji kusoma zaidi.
When we look at the ant
Tunapomtazama chungu na kuona anavyofanya kazi, na wanakusanya majani na kuyabeba mpaka kwenye makazi yao, na wanayachukua na kuyashusha chini, na kisha wanapanda na wanapata chakula ambacho ni fungus.
and we see how it works, and these ants here, they gather leaves, carry them to their nests, take them down, and then plant fungi on them, which is their food. But fungi form a huge part of the soil structure in any environment.
Lakini fungus hufanya sehemu kubwa kwenye muundo wa udongo katika mazingira yoyote.
They are, as it were, the kidneys and the livers of this living organism called the soil.
Wako kama ilivyokuwa figo na ini za viumbe hai hawa ambao wanapatikana ndani ya udongo.
Every creature, be it an ant, be it a bacterium, be it a worm, be it a nematode, has a role to play in this function.
Na kila kiumbe, kiwe bakteria au kiumbe chochote katika udongo, kinayo kazi maalum ya kufanya.
Proverbs 6 verse 6 says, "Go to the ant, thou sluggard, consider her ways and be wise."
Mithali 6 aya ya 6 inasema, ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima.
I had a headmaster once that,
Nilikuwa na mkuu wa shule ambaye hiyo ilikuwa aya yake aipendayo, na aliisoma kila siku asubuhi mbele ya wanafunzi.
and he read it every morning at school assembly. We all knew it off by heart.
Wote tulielewa kwa moyo.
And
Na
I think he had a different connotation when he read it.
nafikiri alikuwa na fikra tofauti alipokuwa anaisoma.
But it's true.
Lakini ni kweli ya kwamba nenda ukawatazame chungu, angalia wanavyofanya kazi bila ubinafsi.
Go and look at the ant. See how it unselfishly works.
Na kuishi bila ubinafsi ndiyo kanuni ya uumbaji wa Mungu.
Unselfishness is principle of God's creation. Christ's work is to be our example.
Kazi ya Kristo inapaswa kuwa mfano wetu.
Constantly went about doing good.
Siku zote aliendelea kutenda mema ndani ya hekalu, ndani ya sinagogi, ndani ya mji na sokoni, ndani ya karakana, kando kando ya bahari na kote milimani.
In the temple and the synagogues, in the streets of the city, in the marketplace, the workshop, by the seaside, amongst the hills. He preached the gospel and he healed the sick.
Alihubiri Injili, aliponya wagonjwa.
His life
Maisha yake yalijaa huduma isiyo na ubinafsi, na hayo yanapaswa kuwa kitabu chetu cha mafundisho. Wema wake, huruma, upendo wake vilikemea ubinafsi na ukatili wetu. Somo la kuondoa ubinafsi, la kutegemeana, umaarufu ambao tunatamani kuwa juu ya wengine, sio mpango wa Mungu. Msukumo unaotusukuma kufanya kazi ya Bwana haupaswi kuwa na chembe ya ubinafsi, bali kujitoa kusiko na ubinafsi na roho ya kujishusha vimekuwa na vitaendelea kuwa vigezo vya huduma inayokubalika kwa Bwana. Bwana wetu mkuu amekusudia kuwa hakuna hata chembe ya ubinafsi itakayoruhusiwa katika kazi yake. Katika juhudi zetu tunapaswa kuleta ustadi na ubunifu, usahihi na hekima ambayo Mungu wa ukamilifu anayahitaji kwa wajenzi wa hekalu la duniani. Hata hivyo, pamoja na kazi zetu zote, tunapaswa kukumbuka kuwa talanta kubwa zaidi au huduma inayokubalika zaidi ni ile ambayo ubinafsi umewekwa madhabahuni, kafara ya kuteketezwa. Ni katika muktadha huu ambapo nataka masomo haya yanayoendelea yaeleweke. Jinsi gani tunapaswa kufanya kazi katika kanisa letu. Shughuli za washiriki mbalimbali zinapaswa kuwa namna gani, na uhusiano wetu na wengine unapaswa kuwa namna gani, na jinsi tunavyohukumu na kusaidiana inapaswa kuwaje katika muktadha huu. Katika watu wote duniani, wana matengenezo wanapaswa kutokuwa wabinafsi. Wanapaswa kuwa wema sana na wenye kicho. Katika maisha yao, wema wa kweli wa matendo yasiyo na ubinafsi unapaswa kuonekana. Hao wanaodai kuwa wafuasi wa mkuu wa kazi na wanaojihusisha katika kazi yake kama watendakazi pamoja na Mungu wanapaswa kuleta usahihi na ujuzi, ustadi na hekima ambao Mungu wa ukamilifu anauhitaji katika ujenzi wa hekalu la duniani. Na sasa wakati huu, kama ilivyokuwa katika siku za huduma ya Kristo duniani, kujitoa kwa Mungu na roho ya kafara vinapaswa kuchukuliwa kama masharti ya huduma inayokubalika. Hakuna hata chembe moja ya ubinafsi inayopaswa kuonekana katika kazi yake, hata moja. Je, tutafanikiwa? Ni msukumo ndio unaotoa tabia katika matendo yetu, ama yakionekana kupuuzwa ama kupewa hadhi ya juu sana. Sio mambo makubwa ambayo kila jicho linayaona na kila ulimi unayasifia kwamba Mungu anayahesabu kuwa ya thamani sana. Hakuna yeyote anayeona mchakato wa kutengeneza nitrojeni udongoni, lakini bila huo tusingeishi. Majukumu madogo madogo yanayofanywa kwa upendo na karama zinazoonekana kuwa ndogo, ambazo macho ya mwanadamu huona kuwa hazina thamani, mara nyingi huwa za thamani ya juu sana. Masomo kutoka katika kitabu cha asili ni ya pekee sana. Moyo wa imani na upendo ni wa thamani kwa Mungu kuliko zawadi za gharama kubwa. Yule mjane maskini alitoa vyote alivyokuwa navyo, alijinyima kula, akatoa vile vipande viwili alivyokuwa navyo, na alifanya haya yote kwa sababu alipenda. Alifanya kwa imani, akiamini kuwa Baba yake wa mbinguni hataacha kuangalia kujitoa kwake. Ilikuwa ni hii roho isiyo na ubinafsi na imani kama ya mtoto mdogo iliyopata hayo maelezo ya Mwokozi. Matendo yanaleta ubora ndani ya nia. Kila tendo hutoa ubora wake katika nia inayousukuma. Na kama nia siyo njema na safi na roho isiyo na ubinafsi, mawazo na nia kamwe hayataleta msawazo mzuri. Mungu anahitaji kufanya kazi kwa moyo, kusudi lisilo na ubinafsi, safi na kanuni zilizoinuliwa, msukumo wa juu na mwema. Hivyo ndivyo atakavyovikubali. Neema na uwezo wake vitafanya kazi pamoja na juhudi hizi. Wote wanaotambua kwamba ni kazi ya Mungu kuandaa watu kwa ujio wake watapata fursa zisizo na faida binafsi za kufanya kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu. Lakini zikawepo njia nyingi zilizotumika na muda mwingi uliotumika katika kufanya vitu vidogo kiasi kwamba utendaji wa dhati umepuuzwa, umebaki ukavu na ukame.
To do it with a passion.
Tunahitaji kufanya mambo kwa moyo.
Psalms 139:14, I will praise thee that I am fearfully and wonderfully
Zaburi 139 aya ya 14, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
marvelous are thy works, and that my soul knoweth right well. If we look at the anatomy of man, every single organ has a function.
Tunapoutazama mwili wa mwanadamu, kila kiungo kina kazi yake.
Every single one of
Kila kiungo kina umuhimu wake.
some of them may only be important for a while, like the appendix.
Baadhi ya viungo vinaweza kuwa na umuhimu kwa muda, kama vile kidole tumbo, na baadhi ya tezi na mwili hutoa homoni na kinga mwili ambazo huhitajiwa tu kwa wakati fulani, kama ilivyo kwa kidole tumbo, kutoa na kutambua vikinga mwili, kujua ambacho ni kizuri ndani ya utumbo na ambacho ni kibaya na kuweza kukidhibiti, na kisha tunaweza kujua jema na baya,
Some of the glands in the body produce hormones reactions and antibodies that are only required for a time. Like the appendix produces the recognizing antigens and antibodies to discern what is a good bacterium in the intestine and what is an enemy. That is fixed. And thereafter, we can discern the good from the bad. And every single structure has its role to play.
na kila mfumo una kazi yake ya kufanya ndani ya mwili.
Everyone serves the other.
Na hivyo kila mmoja humtumikia mwenzake, na bila huyo mmoja, huyo mwingine pia hawezi kuishi.
And without the one, the other cannot survive. Genesis 1:29, and God said, Behold, I have given you every herb bearing seed, which is upon the face of all the earth, every tree in which is the fruit of the tree yielding seed, shall be for meat, for food.
Mwanzo 1 aya ya 29, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu. Kwa hiyo chakula cha awali kilikuwa nini?
So the original diet was total vegetarian.
Mboga za majani.
And then came sin and thorns and thistles shall it bring forth thee, and thou shalt eat those.
Na kisha dhambi ikaingia, na miiba na michongoma itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
So the plants of the field were added to the fruits and the seed.
Kwa hiyo mimea ya kondeni iliongezwa baada ya matunda na mbegu.
So the diet of man,
Kwa hiyo mlo wa mwanadamu, chagua chakula kizuri zaidi.
choose the best food. In order to know what are the best foods, we must study God's original plan for diet.
Na ili kujua chakula ambacho ni kizuri, lazima tusome mpango wa Mungu wa awali juu ya mlo wetu.
He who created man and who understands his needs appointed Adam his food: grains, fruits, nuts, and vegetables.
Yeye aliyemuumba mwanadamu na anayejua mahitaji yake, alimpatia Adamu chakula chake, nafaka, matunda na mboga za majani. Hivyo ndivyo huunda mlo uliochaguliwa na muumbaji wetu kwa ajili ya afya zetu.
Constitute the diet chosen us by our Creator. That makes logical sense.
Na hii inaleta maana pia.
That's the original diet, and that should be the best diet for us.
Ni mlo wa asili kabisa, na huo unapaswa kuwa mlo kwa ajili yetu.
Why were the other foods like meat added later?
Kwa nini vyakula vingine kama nyama viliongezwa baadaye?
Well, because none of this was available on the destroyed planet.
Kwa sababu vyakula hivi havikupatikana katika sayari iliyoharibika.
But once the plants are there again and the foods are available, there's no reason why we cannot return to the original diet.
Lakini sasa mimea ipo tena na vyakula vinapatikana, hakuna sababu ya kutorudia kwenye mlo wa asili.
And today, with the great transport facilities that we have, all that we need is available to us.
Na leo kwa usafiri mkubwa ambao upo, tunavyo vyote ambavyo tunavihitaji.
And if we go and look at the bounty that God has prepared for them that love him, even in the sin-ravaged world, I would wonder what it would be like on a brand new nation.
Na ukitazama hata mambo ambayo Bwana amewaandalia wampendao hata katika dunia hii ya dhambi, kwa kweli ninafikiria na ninashangaa jinsi ambavyo itakuwa katika sayari mpya.
Fraction of the fruit, fraction of the plant, judging by the paleontological record, is what we have there.
Tunayo matunda mengi, tunayo mimea mingi, hasa tukizingatia rekodi ya mabaki ya viumbe vya kale.
And yet we have such a bounty that we can choose from even to this day.
Hivi ndivyo tumebakiwa navyo. Na bado tuna fursa ya pekee ambayo tunaweza kuchagua chakula bora hata leo.
I like this store. Pictures in it.
Napenda haya magara na nilichukua hizi picha kadhaa, na kila kitu moyo unachokipenda kuwa nacho kiko hapa
And every single conceivable thing that the heart could desire is there for the taking and
kwa ajili ya kula.
we think of all the seed types and the legume types, and every single one of them slightly different, and in combination with the varied diet, each one contributes something selfless for the consumer.
Kama tunafikiri kuhusu aina za mbegu na aina za mimea, na kila moja iko tofauti na nyingine. Na katika mlo kamili, kila kimoja kinachangia kitu muhimu sana kwa ajili ya mlaji bila ubinafsi wowote.
And so God feeds the birds of the air, and God feeds man, and He's put everything at our disposal.
Hivyo Mungu anawalisha ndege wa angani na Mungu anamlisha mwanadamu, na anaviweka vitu vyote mbele yetu na vinakuwa juu ya sayari hii.
And all of these grow on this planet. I'm always amused now that I'm no longer in the enrichment camp.
Huwa nafurahia sana sipo tena kwenye kambi ya uibukaji, ninapofikiri tunavyohangaika kufanya vitu vikue, mboga za majani na mimea ya chakula ambayo tunahitaji kwa ajili ya mlo, namna inavyoota na kukua.
When I think about how we struggle the vegetables and plant foods that we need for human diet, how they sprout. How did they survive for millions of years without man to nurture them, having been the last one to evolve?
Iliwezaje kudumu kwa mamilioni ya miaka bila watu wa kuitunza? Maana tuliibuka wa mwisho.
If We cannot even with meticulous care get them to survive under certain circumstances today.
Kama hatuwezi tu leo kuona matunda yanakuwa yenyewe bila uangalizi,
The evolution just doesn't make sense.
basi uibukaji hauna mantiki yoyote, kwa sababu kwa jasho la uso wako utaipanda na kuitunza mimea hii.
By the sweat of your brow, you shall grow and nurture these plants. Today we talk a lot about organic farming.
Leo tunaongelea kuhusu kilimo cha asili.
It's like we've learned something.
Ni kama tumejifunza kitu.
There's so much disease in the world, and plants just don't seem to provide what is necessary.
Kuna magonjwa mengi sana duniani na mimea haionekani kutupatia tena kile kinachotakiwa. Kwa hiyo baadhi ya watu hii imewapelekea kusema, vema, hatuwezi kuishi kwa mboga za majani tu, hiyo haitoshi.
Some people have developed to say, well, we cannot survive on a vegetarian diet. Not enough. But that's not how it was.
Lakini huu sio mpango wa awali wa Mungu hapo mwanzo.
And if we'd studied the lesson book of nature, we would have come up with this solution long ago, long ago.
Na kama tumesoma kitabu cha asili, tungekuja na hili suluhisho zamani sana.
Study the book of nature.
Zamani sana. Soma kitabu cha asili.
Today we have mega farms.
Leo tuna mashamba makubwa.
People are farming with every kind of fruit,
Watu wanalima kila aina ya matunda, nafaka na mboga mboga.
grain, or vegetable. And all of these farms are
Na mashamba yote haya yanapandwa mimea ambayo tunahitaji kuikuza.
supplied with whatever the plant needs to grow. Did you know that a plant can look perfectly healthy and huge,
Hivi unajua kama mmea unaweza kuonekana wenye afya na mkubwa tena mzuri kwa sababu ya vitu vichache tu ambavyo vimeongezwa kwenye mazingira?
just 5 elements to the environment? And so we have the great fertilizer industry today, which appears in providing what a plant needs to look good.
Kwa hiyo leo tuna viwanda vingi vya mbolea ambavyo vinatoa kila ambacho mmea unaonekana mzuri kabisa.
And they feed them nitrogen, calcium, and phosphorus, potassium, sodium, and perhaps a bit of magnesium.
Wanaulisha mmea nitrogen, calcium na phosphorus na potassium na sodium na hata kiasi cha magnesium.
And then if they look a little bit sickly, perhaps a trace element here and there.
Na huenda wakiona bado haujakaa vizuri, wanaongezea mmea mambo mengine tena, na mmea unaonekana mzuri sana.
And the plant looks perfect. And the world has learned to feed the plant.
Na dunia imejifunza kulisha mimea,
And disease is becoming more and more and more prevalent.
na magonjwa yanazidi sana kuongezeka siku kwa siku, siku kwa siku.
The plants look good, but they don't seem to have the resilience that they should have.
Mimea inaonekana mizuri, lakini haina kinga ya magonjwa kama ambavyo ingetegemewa.
And so enter the pesticide industry.
Kwa hiyo viwanda vya dawa ya wadudu vinaingia tena.
Let's spray them and provide them with what they need, or prevent disease from catching hold of them so that they look good until they get onto the plate.
Hebu tunyunyizie dawa ili tuzuie magonjwa na kutoa mazao mengi, na mimea inaonekana kuwa bora sana mpaka chakula kinapoingia kwenye sahani.
And that's how the farming industry operates today.
Hivyo ndivyo shughuli za kilimo zinavyofanya kazi leo.
But did God design it?
Lakini Mungu aliumba hivyo kweli?
If we go back to the original, today we have changed the environments.
Tukirudi nyuma katika kitabu cha Mwanzo, tunaona leo tumeyabadilisha mazingira kabisa.
We feed them in hydroponics, such as in this case over here, and we put minerals in there that we believe the plant needs, and they grow hydroponically, and they grow beautifully.
Tunayawekea vitu vingi, hata kukuza mimea bila udongo kama hii hapa, kisha tunaweka madini humo ambayo tunaamini mimea inayahitaji, na mimea inakuwa mizuri bila udongo.
Well, in actual fact, the early world, the earth system had a sort of hydroponic system with waters coming up and nurturing them with every single mineral available.
Vema, ukweli ni kuwa dunia ya awali ilikuwa na mfumo wa asili wa kumwagilia mimea kutoka chini na maji yakiwa na madini yanayohitajika, na mimea ilikuwa na afya. Kisha ndege waliimba na stomata zote zilikuwa zinafunguka.
And they were healthy, and you had the bird sounds, and you had the plant stomata opening. Well, science has discovered a couple of amazing things about codependence interaction in the natural world.
Sayansi imegundua mambo kadhaa ya kushangaza kuhusu kutegemeana na kuingiliana katika dunia ya asili.
Today, we plow the ground, we turn it over.
Leo tunaichimba ardhi, tunaifukua.
Some use deep plows and they turn the earth and then they replant it, put down the fertilizer and the things that they need.
Baadhi huchimba kina kirefu na kuweka shimo la kuwekea mbolea na vitu wanavyovihitaji kwa ajili ya mimea.
And basically the soil is just sterile used,
Na kimsingi udongo hauzalishi vizuri tena, ni kama sasa hawauhitaji kabisa.
almost like a hydroponic, into which you then pour the minerals that you need.
Hivyo wanaweka madini wanayoyahitaji.
Did God design it like that?
Lakini je, Mungu aliumba hivyo kweli?
Well, let's have a look at God's garden.
Vema, hebu tuione bustani ya Mungu.
Here is a rainforest.
Huu ni msitu wa masika.
There is no ecosystem like this, no productivity such as this, anywhere in any farming community.
Hakuna mazingira ya namna hii. Hakuna uzalishaji wa namna hii popote pale katika jamii ya kilimo.
And yet, there is no plow that plows these lands, and there is no fertilizer that is added to this panorama.
Na bado hakuna plau inayolima ardhi hii. Hakuna mbolea inayoongezwa kwenye udongo huu.
And yet, it produces fruits and the nuts and the seeds, plants that feed millions of animals environment.
Na bado inatoa matunda, inatoa nafaka, inatoa mbegu na mimea inayolisha mamilioni ya wanyama wanaoishi katika msitu huo.
How did God do that?
Mungu alifanyaje namna hii?
How did he do it? We plow the ground, we rip it clean, we take everything away, and then we sit with a sterile soil,
Alifanyaje hivi? Tunailima ardhi, tunaisafisha, tunaondoa kila kitu, kisha tunabaki na udongo usio na rutuba, na kuanza kuulisha.
If you walk into a natural forest, this is what you see.
Ukitembea ndani ya misitu ya asili, hivi ndivyo unavyoweza kuona.
This is what the ground looks like.
Hivi ndivyo ardhi inavyoonekana.
Here, there's no plow.
Hapa hakuna plau, hakuna kuchimba udongo,
There's no turning over of the soil. And here you have the fungi, decaying material, and the leaves, detritus.
na hapo kuna vitu ambavyo vinaoza, majani hayo yanaoza na magome ya miti.
But this is a living creature.
Lakini hivi ni viumbe hai.
This is not a
Huu sio udongo uliokufa, huu ni udongo ulio hai.
this is a living soil. And what happens in this soil is a lesson in codependence of how God wants us to interact with each other and within the church.
Na kinachotokea katika udongo huu ni kitabu cha somo la kutegemeana, jinsi Mungu anavyotutaka tuingiliane mmoja baada ya mwingine ndani ya kanisa.
Organic farming, you do not feed the plant.
Kilimo cha asili huilishi mimea.
In a natural rainforest, you do not feed
Katika misitu ya asili huilishi mimea,
you feed the soil.
unaulisha udongo.
You feed the soil.
Unaulisha udongo na unaulisha kwa kuweka vitu vya asili kama majani, magome, matawi, halafu yanaoza, na vyote hivi vinaleta fangasi, minyoo na virutubisho vingine kama bakteria kwa kazi maalum.
And you place the organic matter, as we saw, the leaves and the detritus on the soil, all of these little creatures, the nematodes and the worms and the earthworms and the bacteria, all have their function. And there's an entire food web in the soil.
Na kuna mtandao kamili wa chakula ndani ya udongo.
You have nematodes and arthropods, some of them at high levels, some of them at low levels.
Kuna wadudu kama viwavi, wengi wao wana viwango vya juu, wengine viwango vya chini.
You have bacteria, you have fungi, plant shoots, organic matter.
Kuna bakteria, kuna fangasi, mashina ya mimea na vitu vya asili.
And these bacteria are pivotal to what happens in the soil.
Na bakteria hawa ni nguzo kwa kinachotokea ardhini.
You see, soil by itself doesn't work.
Unaona, udongo kwa asili hautengenezi chochote.
A plant cannot absorb anything from a rock.
Mmea hauwezi kufyonza chochote kutoka kwenye mwamba.
It has to get its minerals in a dissolved state.
Unapata madini kutoka katika hali ambayo imeyeyuka, na hiki ndicho ambacho mbolea hufanya.
And that's what fertilizers do. Put the mineral into a medium, you put it on the soil, and it's instantly dissolved in water and available for the plant.
Unachukua madini hayo kisha unayaweka kwenye udongo, kisha yanayeyuka na ndani ya maji na yanakuwa tayari kwa ajili ya mimea.
It doesn't happen like that in nature.
Hiyo haitokei hivyo katika asili.
The rocks contain all the minerals.
Mwamba una madini yote, madini 84, sio matano, sio sita, madini 84.
84 minerals. Not 5, not 6, 84. In the body, every single enzyme in our body requires the interaction with minerals.
Ndani ya miili yetu kila kimeng'enya kimoja kinahitaji mwingiliano na madini, na kimeng'enya hakifanyi kazi kama madini yake hayapo.
And an enzyme will not function properly if its mineral is not there. Some need zinc, some need magnesium, some need this, some need that, and the interaction.
Baadhi ya vimeng'enya huhitaji zinki, vingine magnesium na vingine hivi na vile, na mwingiliano wote huu ni mgumu sana.
So we need 84
Kwa hiyo tunahitaji madini 84, madini 84.
minerals. How does this happen in the Some of the bacteria that we have in the soil live low down in the soil, and they're called anaerobic bacteria.
Sasa hii inatokeaje ndani ya udongo? Baadhi ya bakteria ambao tunao ndani ya udongo huishi ndani ya udongo na huitwa bakteria wasiotumia oksijeni.
Others live high up in the soil where the oxygen penetrates, and they're aerobic bacteria.
Baadhi yao huishi juu kidogo ndani ya udongo ambapo oksijeni hupenya na kuingia, na hao wanaitwa bakteria wanaohitaji oksijeni.
When we plow over a piece of land and we turn the ground round, we put the anaerobic bacteria at the top and we put the aerobic bacteria at the bottom,
Tunapoichimba ardhi tunaugeuza udongo. Kwa hiyo tunaweka wale bakteria wasiohitaji oksijeni juu na wale wanaohitaji oksijeni wanaenda chini ya udongo. Kwa hiyo wanakufa.
and eventually we have a sterile soil.
Hatimaye tunakuwa na udongo usio na rutuba.
There is no plow that plows the forest floor except these the earthworms, the nematodes, and all of these, and even some of the larger animals like the moles and the birds with their beaks.
Hakuna plau inayochimba udongo msituni isipokuwa viumbe hai hawa. Minyoo, viwavi na wote hawa, na hata baadhi ya wanyama wakubwa na hata ndege wenye midomo mikubwa
They take the organic matter and they take it down into the soil.
wanaichukua hiyo mboji na kuipeleka chini ya udongo.
And they break it up by chewing it and leave the debris, and smaller and smaller pieces, and different creatures feed on different sizes, just like the animals on the surface feed on different levels.
Wanaivunja kwa kuitafuna na kuacha vipande vidogo vidogo, na viumbe tofauti tofauti wanakula vipande hivi kwa ukubwa tofauti tofauti, kama ambavyo wanyama juu ya ardhi pia wanafanya.
And then the bacteria break down the rest.
Na kisha bakteria wanavunja-vunja vilivyobaki.
Now this is fascinating.
Inavutia sana.
As the bacteria digest the plant debris, they produce enzymes like we do.
Kadri bakteria anavyomeng'enya masazo haya, wanatoa vimeng'enya kama sisi tunavyofanya.
But our enzymes, the protein digesting ones, need acid.
Lakini vimeng'enya vyetu, vile vinavyomeng'enya protini, vinahitaji asidi.
So these bacteria produce acid to digest that debris.
Kwa hiyo hawa bakteria wanatoa asidi pia ili kufanya umeng'enyaji uwezekane.
That acid leaches out minerals out of the rock.
Na asidi hiyo huyashusha madini chini ya udongo kutoka kwenye miamba.
And then those minerals become available to the plant.
Na kisha madini hayo huwa tayari kwa ajili ya mmea.
So if you kill the bacteria, you haven't got any more minerals.
Kwa hiyo ukiua bakteria, hupati tena madini kwa ajili ya mmea.
If you kill all of these creatures in between by putting pesticides and things into the soil, then the bacteria haven't got a small enough surface area to operate on.
Ukiwaua viumbe hawa kwa kuweka dawa na vitu vya kuwaua kwenye udongo, basi bakteria hawapati eneo kubwa la kufanyia kazi tena.
And you End up with a sterile soil.
na unaishia kuwa na udongo ambao hauna rutuba.
You need every single one of these in total codependence.
Unahitaji kila kimoja katika hali ya kutegemeana.
And so in the church, you need all the various individuals in codependence to each other.
Na hivyo ndivyo hata kwa kanisa inavyopaswa kuwa. Unahitaji watu wa aina zote katika hali ya kutegemeana kwa kila mmoja.
So in organic farming, you do not feed the plant,
Kwa hiyo katika kilimo cha asilia huhitaji kuilisha mimea, unaulisha udongo.
you feed the soil. And one of the ways to feed it is through organic compost.
Na njia mojawapo ya kuulisha udongo ni kupitia mboji asilia.
Basically, what you've done is you've already created the food for all of these creatures to take their portion and eventually to create the minerals through the acids that are processed.
Ukifanya hivyo, tayari unakuwa umetengeneza chakula kwa ajili ya viumbe walio ndani ya udongo na hatimaye kutengeneza madini kutoka katika vitu hivyo vilivyopo kwenye huo udongo. Na unaweza kutengeneza mboji kutoka kwenye makaratasi, takataka za chakula na kadhalika na kadhalika.
You do all the things. You can make compost from recycled paper, from yard waste, from food waste.
Na wote tunapaswa kuwa na mboji katika bustani zetu.
We should all have compost in our garden.
Katika mboji hizo bakteria hufanya kazi ya kuvunjavunja vitu hivi, hivyo utahitaji hewa iingie ndani pia ili kuwa na mzunguko mzuri wa hewa.
The composting situation, the bacteria function and break down the material. And so you want air to come in because you want a good airflow.
Kwa hiyo hii ni namna nzuri ya kujenga eneo dogo la shamba lako,
So you could make a box about a yard by a yard and a half by a yard and a half, a meter by a meter, approximately.
kama uwanja mdogo hata mita kwa mita kwa makadirio, na sio eneo kubwa kwa sababu unaweza kusababisha moto kuwaka kama unavyoona hapa, mvuke unaotolewa na joto kwenye mboji hizi zilizorundikana.
And not to go too big, or else you might get spontaneous combustion. So what we have here, the steam produced by the heat of this organic lying on top of each other.
Kwa hiyo unaweza kutengeneza vitu vichache tu, na unaweza kuweka eneo dogo kama mraba, kisha unaweka mboji ndani yake ili majira yanayofuata hizi nyasi za pembeni zinakuwa mboji tena.
And so you can build these little things. You can put hay bales in a square, and then put your compost inside, and then the next season those become your next compost. And this is how you feed the soil.
Na hivyo ndivyo unavyoulisha udongo.
And here are some giant vegetables produced by these particular farmers.
Na hizi ni baadhi ya mboga ambazo zimezalishwa na hawa wakulima.
My wife and I, we grew a Chinese cabbage, which is normally about yay size when you buy it from the shop.
Mimi na mke wangu tulilima mboga za majani na cabbage ambazo ni gharama kiasi kama utanunua sokoni.
And we had one in our garden, grown organically, and she and I had to put our arms around it like this.
Na tulikuwa na moja ambayo ilipandwa kiasili kabisa, na tulikuwa tunashikana mikono kuizunguka, na tulilisha kanisa zima kwa cabbage moja tu.
We fed the entire church of people one cabbage. So I'm not saying organic farming will produce mega plants.
Kwa hiyo sisemi kuwa kilimo asilia kitatupatia mazao makubwa.
Some of these are nurtured by other means, but you can get very healthy plants.
Baadhi ya hizi zimetunzwa kwa njia zingine, lakini unaweza kupata mazao yenye afya sana.
In fact, most organically grown plants will not be mega large.
Kimsingi, mazao yaliyolimwa kiasilia hayatakuwa na umbo kubwa sana.
They should be sort of medium sized.
Yanaweza kuwa na umbo la kati tu. Shirikiana na Mungu, shirikiana na malaika, shirikiana na mwanadamu, shirikiana na asili.
Cooperate with God, with angels, with man, with nature. Cooperate.
Shirikiana nao.
God works unselfishly for us.
Mungu amefanya kazi bila ubinafsi kwa ajili yetu kupitia Kristo.
Through Christ we are connected, stay connected with the universe.
Tumeunganishwa na tunadumu kuunganishwa na ulimwengu.
Sin separated us and led us decay.
Dhambi ilitutenganisha na kutupelekea katika uharibifu.
Christ reunites us and streams of living water sustain us.
Kristo anatuunganisha na vijito vya maji yaliyo hai hutudumisha.
So if we cooperate with nature, and nature cooperates with us, we have excellent fruit.
Kwa hiyo tunaposhirikiana na asili na asili ikashirikiana nasi, tunapata matunda makubwa sana.
In an organic garden, where you feed the soil, where you create the substructure, it's fascinating.
Katika bustani ya asili, unapolisha udongo kwa kutengeneza mboji, inavutia kuwa hao bakteria wanaokuja ndani ya nitrate,
And the bacteria that come in, those nitrites, nitrate, ammonia, all of these factors.
amonia na vyote hivyo, unafahamu kuwa kila kimoja kinakuja na umuhimu wake.
Do you know that every single one of them is essential? Ammonia
Amonia inaufanya mmea ukue haraka na majani yapate nguvu na kukua zaidi.
makes the plant grow quickly and the leaves get their power and the leaves develop. And that's the first thing the plant uses in the soil.
Na hicho ni kitu cha kwanza mmea unachotumia ndani ya udongo.
Ammonia dissipates and the nitrates are available to the plant.
Kisha amonia inapungua na kupungua, halafu nitrate inaanza kupatikana kwenye mmea.
They linger longer. The nitrates are important in fruit development, and the ammonia is important in leaf development.
Inakaa kwa muda mrefu. Nitrate ni muhimu kwa ukuaji wa matunda na amonia ni muhimu kwa ukuaji wa majani.
Even there is a harmony.
Kwa hiyo hapo unaona kuna uhusiano mkubwa sana, na ubora wa tunda unategemea vyote hivyo.
And quality of with 84 minerals, that plant has an enzyme system which fights off disease.
Kwa madini 84 ambayo mmea una mfumo wa vimeng'enya, hupambana na magonjwa.
You don't need all the pesticides, you need all of those components that are common garden.
Hauhitaji dawa za kuua wadudu, huyahitaji yote hayo kwenye bustani. Kwa hiyo tukirudi nyuma kuona Mungu alivyoumba mwanzoni, tunaweza kujilisha chakula ambacho ni bora sana,
We went back to how God originally. We feed ourselves with magnificent foods, rich in minerals, rich in vitamins.
tena chakula chenye madini yote na vitamini.
See if you have the sound and the birds, environment
Na unaona kama kuna sauti za ndege na mazingira yako hapo inapendeza.
magnificent. It must have been a magnificent planet.
Lazima ilikuwa sayari nzuri ajabu.
We need to reconnect with God.
Tunahitaji kuungana na Mungu.
He spoke to them words of hope and courage.
Aliongea nao maneno ya matumaini na faraja.
Let not your hearts be troubled, he said.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia.
Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions.
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you.
Maana naenda kuandalia mahali.
And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, you may be also.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
And whither I go, ye know, and the way ye know.
Nami niendako mnapafahamu, na njia mnaijua.
He says, He is the way, the truth, and the life.
Anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima.
For your sake I came into the world, and for you I have.
Nilikuja ulimwenguni kwa ajili yenu, na nimekuwa nikifanya kazi kwa ajili yenu.
What must our attitude be?
Kwa hiyo huu ndio mtazamo tunaopaswa kuwa nao.
That little nematode in the soil, that little earthworm in the soil, that little nitrogen-fixing bacteria, every single one of them has a work to do.
Viwavi wadogo ndani ya udongo, minyoo wadogo ndani ya udongo, hao bakteria wanaobadili nitrogen, kila mmoja wao anafanya kazi yake. Na bila kazi hiyo wengine hawawezi kuishi.
And without that work, the other would not. We need to communicate with this God who works in our behalf.
Tunahitaji kuwasiliana na huyu Mungu anayefanya kazi kwa niaba yetu.
Let no person or personal separate you from God, who is the source of your strength.
Isiwepo sababu yoyote binafsi ya kututenga na Mungu aliye chanzo cha nguvu zetu.
When you arise in the morning, gather all members of your household together as did Abraham, and invite them to seek God with you.
Unapoamka asubuhi, wakusanye watu wote wa nyumba yako kama Ibrahimu alivyofanya, na waalike wote muombe Mungu pamoja.
Business presses strongly and urges you to your work, then there is still greater need to take
Kama kazi zako zinakupatia msongo mkubwa, bado kuna hitaji kubwa la kutenga muda na kuomba.
Present your petitions to the throne of grace and secure the protective care, the aid, the mercy.
Kuwasilisha maombi yako mbele ya kiti cha neema na kupata ulinzi na msaada na rehema na baraka za Mungu.
Do not grudge the time that God requires and hurry through a faithless formal prayer that you may rush into business.
Usiwe na kinyongo na wakati wa Mungu, wala usiharakishe katika kutokuamini, wala usifanye maombi ya haraka ili uwahi katika shughuli zako.
A plant doesn't grow in a day.
Mmea haukui kwa siku moja.
The bacteria do not rush their process because someone is in a hurry.
Bakteria hawaharakishi mchakato wao kwa sababu kwamba kuna mmoja ana haraka. Jifunze katika asili, natamani ningejifunza jambo hili.
Take a lesson from nature. I wish I could learn that. Only as they were united with Christ could the disciples hope to have the accompanying power of the Holy Spirit and the cooperation of the angels of heaven.
Ni kwa kuungana na Kristo pekee ndipo wanafunzi walitumaini kupata nguvu ya Roho Mtakatifu na ushirikiano wa malaika wa mbinguni.
With the help of these divine agencies, they would present before the world a united front that would be victorious in the conflict they were compelled to wage unsuccessfully against the powers of darkness.
Kwa msaada wa mawakala hawa wa kimbingu watawasilisha mbele ya dunia umoja ambao utakuwa ushindi mkubwa katika pambano wanalopaswa kupigana nalo dhidi ya mamlaka za giza.
If we want the cooperation of angels, then we must behave in such a way that they would want to cooperate with us.
Kama tunahitaji ushirika na malaika, lazima tuoneshe tabia ambayo itawafanya washirikiane na sisi.
As they should continue to labor unitedly, heavenly messengers would go before them, opening the way.
Na watakavyoendelea kufanya kazi kwa umoja, wajumbe wa mbinguni wataenda mbele yao wakifungua njia.
Over and over we have this word united.
Mara kwa mara tunalo hili neno kuungana.
Not united in error,
Sio kuungana katika makosa, bali kuungana katika makusudi na imani.
united in purpose and in faith. We have to study God's word.
Tunapaswa kulisoma neno la Mungu.
We have to study nature.
Tunapaswa kuisoma asili.
We have to get rid of our selfishness.
Tunapaswa kuondoa ubinafsi, na kanisa hili litafanikiwa sana.
And then this church will prosper. Hearts would be prepared for the reception of truth, and many would be united.
Mioyo itaandaliwa kwa kupokea ukweli, na wengi watakuwa wamoja katika Kristo.
So long as they remained united, the church would go forth fair as the moon, clear as the sun, and terrible as an army of
Kadri watakavyodumu kuungana pamoja, kanisa litasonga mbele kwa uzuri kama mwezi, kwa uwazi kama jua, na kwa kutisha kama jeshi lenye mabango.
Nothing could withstand our onward progress.
Hakuna kitakachozuia maendeleo yake.
The church would advance from victory to victory, gloriously fulfilling a divine mission of proclaiming the gospel.
Kanisa litazidi kuendelea kutoka ushindi hadi ushindi, utukufu na utukufu, likitimiza utume wa kimbingu wa kuitangaza Injili kwa ulimwengu.
Our church is in need of codependence, cooperation.
Kanisa letu liko katika uhitaji wa kutegemeana na kushirikiana.
It is for our health and happiness to go out of our houses, spend as much of our time as possible in the open air.
Ni kwa ajili ya afya yetu na furaha kutoka nje ya nyumba zetu na kutumia muda wetu kwa kadri iwezekanavyo katika maeneo yenye hewa tele.
Do that?
Je, huwa tunafanya hivyo?
If we want to have healthy minds, we need to have healthy bodies.
Kama tunahitaji kuwa na akili yenye afya, tunahitaji miili yenye afya.
If we want to have healthy bodies, we have to obey the laws that God put into nature.
Kama tunahitaji kuwa na miili yenye afya, tunapaswa kuzitii sheria ambazo Mungu ameziweka katika asili.
Not only the Ten Commandments, the health laws.
Sio tu amri 10 za Mungu, bali pia sheria za afya.
We have to exercise our bodies.
Tunapaswa kufanya mazoezi, tunapaswa kuvuta hewa safi, tunapaswa kula vile ambavyo Mungu alitupatia kwa ajili ya miili yetu, na kama inawezekana kula vile vyakula vilivyokuzwa katika mazingira yanayoakisi uasilia.
We have to breathe in the good air. We have to eat that which God put at our disposal and which He designed for our bodies. And if possible, eat that which is grown under the best conditions reflect the way in which it was in the beginning. The mind of worldliness should be withdrawn from self to the beautiful scenes of nature.
Mawazo ya ubatili lazima yaondolewe kutoka katika ubinafsi mpaka kwenye mazingira mazuri ya asili.
We can but be cheerful as we listen to the music of the happy birds still in those silent streets.
Tunaweza kuburudika tunaposikiliza mziki wa ndege wenye furaha kama bado wapo maeneo hayo, na kukaza macho yetu kwenye bustani za maua.
And feast our eyes upon the flourishing fields and the gardens. Isn't it amazing that the world today is waking up to environmental issues, but it does it bury its selfishness?
Je, haishangazi kwamba dunia ya leo inaamka katika masuala ya mazingira? Je, lengo ni kuuzika ubinafsi?
It still harps on its selfishness even in environmental issues and tries to use its fellow man in the process.
Bado dunia inaweka ubinafsi hata katika masuala ya mazingira na kujaribu kuwatumia wenzao katika mchakato huu.
We should invite our minds to be interested in all the glorious things God has provided for us with a liberal hand.
Tunapaswa kuzialika fikira zetu kupendezwa na mambo ya utukufu ambayo Mungu ametupatia kwa mkono wa upendo na kuziakisi hizi tunu za upendo na kujali, na tunapaswa kusahau dhaifu, tuwe watu wa furaha, tuimbe ndani ya mioyo yetu na kwa Bwana.
And in reflecting upon these substance of his love and care, we may forget infirmity, be cheerful, and make melody in our hearts unto the Lord. We need to get rid of our wrong places.
Tunapaswa kuziondoa fikira zetu mbaya.
God's servants are to work
Watumishi wa Bwana wanapaswa kufanya kazi pamoja kama ambavyo asili inafanya kazi pamoja, tukiungana kwa upole, uchaji na katika kuheshimiana mmoja kwa mwingine.
together, just as nature works together, blending in kindly, courteous order, in honor preferring one another. The earthworm doesn't say to the nematode, I have no need.
Mnyoo haumwambii kiwavi ya kwamba sikuhitaji.
There is to be no unkind criticism, no pulling to pieces of another's work, and there are to be no separate armies.
Haupaswi kuwepo ukosoaji usio wa upendo. Hakupaswi kuwepo kurudishana nyuma, na hakupaswi kuwepo makundi tofauti tofauti.
This is what nature teaches.
Hivi ndivyo asili inavyotufundisha.
This is what we should learn to do in the church.
Hivi ndivyo tunavyopaswa kujifunza kufanya kanisani.
Every man to whom the Lord has entrusted a message has his specific work.
Kila mtu ambaye Bwana amemkabidhi ujumbe anayo kazi maalum ya kufanya.
Each one has an individuality of his own which is not to sink in that of any other man.
Kila mmoja ana upekee wake ambao haupaswi kumezwa na mtu mwingine. Wewe ni kiumbe uliye huru.
You're free agent, yet each is to work in harmony with his brethren.
Kila mmoja anapaswa kufanya kwa umoja na ndugu yake.
That's the lesson book of Nature.
Hili ndilo somo la kitabu cha asili.
In their service, God's workers are to be separate.
Katika huduma watu wa Mungu wanapaswa kuwa wamoja.
No one is to set himself up as a criterion, speaking disrespectfully of his fellow workers or treating them as inferior.
Hakuna aliye juu ya wengine, akiongea kwa kuwadharau watendakazi wenzake, akiwachukulia kama watu wasiofaa. Kwa Mungu kila mmoja anapaswa kufanya kazi yake maalum, akipendwa, akiheshimiwa na kutiwa moyo na watendakazi wengine.
Under God, each is called to work respected, loved, encouraged by the other laborers. Together, they are to carry the work forward.
Kwa pamoja wanapaswa kuisogeza kazi mbele kwa utimilifu.
We need no image of jealousy in this church.
Hatuhitaji kuwa na taswira ya wivu katika kanisa hili.
One is not greater than the other.
Hakuna aliye mkubwa kuliko mwingine.
One doesn't have more discernment than the next.
Hakuna anayepaswa kuamua kuliko wengine.
1 Corinthians 1:25, because the foolishness of God is wiser than,
Wakorinto wa kwanza 1 aya 25, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
and the weakness of God is For you see your calling, brethren, how that not many wise after the flesh, not many mighty, not many noble.
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima.
God has chosen the foolish things of the world to confound the wise. God has chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty.
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
And base things of the world, things which are despised, has God chosen, no, things which are not, to bring to naught things that are.
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko.
I can still remember my own arrogance when the carpenter came to bring me the truth.
Naweza kukumbuka ujeuri wangu wakati fundi seremala alipokuja kwangu kuniletea ukweli, na alijaribu kunieleza kwamba uibukaji lilikuwa fundisho la uongo.
And he tried to explain to me that evolution was a farce. And who was he? He was a carpenter.
Na huyu alikuwa fundi seremala na mimi nilikuwa profesa.
I was a professor. How could he tell me that?
Angewezaje kunieleza hivyo?
What foolishness.
Ni upumbavu ulioje!
I was the fool. He was right.
Nilikuwa mjinga, yeye alikuwa sahihi.
In the lives of those who are true to right principles, there will be a continual growth in knowledge.
Katika maisha ya hao walio wa kweli, kwenye kanuni sahihi, kutakuwa na ukuaji endelevu na kuongezeka katika maarifa.
They will have the privilege of being acknowledged as co-laborers with the great master worker in behalf of the human family.
Watapata upendeleo wa kutambuliwa kama watendakazi pamoja na mkuu wa kazi afanyaye kazi kwa niaba ya familia ya mwanadamu, na watakuwa sehemu ya utukufu katika kubeba makusudi ya Mungu.
And will act a glorious part in carrying out the purpose of the God. Let us not put anyone down because he doesn't have the same education, doesn't come from the same background or whatever.
Hakuna kumshusha yeyote, kwa kuwa labda hana elimu, hatoki katika maeneo sawa na wewe au vyovyote. Hili ni kanisa la Mungu.
This is God's church. He puts these people in the church.
Amewaweka watu hawa kanisani.
So let us show a little bit more respect for each other.
Kwa hiyo hebu tuoneshe heshima kwa kila mmoja.
Thus, by precept and example as laborers together with God, they will glorify their Creator.
Kwa hiyo kwa kanuni na kwa mfano, kama watendakazi pamoja na Mungu watamtukuza muumbaji wao.
Romans 8 verse 22 says, we know that the whole creation groaneth and travaileth in pain together until now.
Warumi 8 aya 22 inasema kuwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa.
Let's not add to the pain,
Tusiongezeane tena maumivu, bali tumngojee kwa saburi Mungu atakayekomesha maumivu yote katika sayari hii.
and let's wait patiently for God to end the groan on this planet.
Na kama tulivyojifunza somo kutoka kitabu cha asili, na kama tulivyoona namna Mungu alivyoumba tangu mwanzo, sio kwa makusudi ya chini bali ya juu sana na ya thamani.
And as we look at the lessons of the scripture, as we saw how God not for ignoble purposes, but for noble purposes, as we see how every little creature plays its role, how he distributed the animals over the grasses and over the trees, so that one should not outdo the other, so that there would be something for everyone.
Kama tunavyoona namna kila kiumbe ambavyo kinafanya kazi zake kwa uaminifu, namna alivyotawanya wanyama juu ya majani ya uso wa nchi na juu ya miti, ili kwamba mmoja asimtawale mwingine, bali kila mmoja amfaidi mwenzake. Kwa hiyo tunahitaji kuyaweka masomo haya katika kanisa.
So we need to incorporate these lessons in the church.
Kama tulivyoona namna Mungu anavyokuza bustani yake, tunapaswa kujifunza jinsi Mungu anavyokuza kanisa lake.
As we see how God grows his garden, we should learn how God grows his church.
Kama tulivyoona namna ambavyo kila kiumbe kidogo katika mchakato kina kazi maalum ili kuufanya mmea uwe na afya, vivyo hivyo kila mmoja wetu analo jukumu la kufanya ili kuwafanya wengine wawe na afya njema.
As we see how each little creature in the process there has a vital role to play to make a healthy plant, so each one of us has a role to play to make the others. We stop serving self and serve each other, God will prosper this church like an army with banners.
Na kama tukiacha kuzitumikia nafsi zetu na kuanza kutumikiana mmoja kwa mwingine, basi Mungu atalifanikisha sana kanisa lake kama jeshi kubwa lenye bendera mkononi. Amina.